Mada ya siku ya leo ambayo tunazungumzia, je, ndoa ni mke mmoja ama wake?
Naam. Naam.
Mke mmoja ama wake? Kwanza mwalimu wangu, kwa sababu katika ndoa ni mpango wake Mwenyezi Mungu ambao aliuleta, na yeye ndiye mwasisi wa ndoa.
Naam. Naam. Naam.
Lakini ametupa kibali tuweze kufundisha na kukanyangia elimu za uongo ambazo zinaendelea katika dunia. Nipe Tito 1 aya yake ya 10 ili tuweze kuona Biblia inasemaje kuhusu elimu ambazo ni za uongo na ambazo zimekusudiwa kuongoza watu katika mafundisho ya uongo. 10 inasema hadi 12.
Inasema Tito 1:10 inasema, maana kuna wengi wasiotii wenye maneno yasiyo na maana,
Inasema mwalimu wangu, ndiyo kabisa, watu ambao kwanza hawatii amri za Mwenyezi Mungu, walio na maneno yao ya kutunga ambayo hayana maana.
wadanganyaji,
Hao watu ni wadanganyaji,
hasa wale wa tohara,
nao watu wanaitwa watohara. Endelea.
ambao yapasa wazibwe
Ndiyo, inapaswa, tumepewa mamlaka ya kuziba vinywa vyao kabisa kabisa kabisa.
vinywa vyao.
Endelea hadi 12 kwa haraka mwalimu wangu.
Inasema hao wanapendua watu,
Inasema hao wanawapindua watu. Mnawaona hapa kina Mairizi, tukitoka hapa watarudi hapa, wanangojea tutoke.
hao wanapendua watu wa nyumba nzima,
Wanapindua watu wa nyumba nzima,
wakifundisha yasiyowapasa
wakifundisha yasiyopasa
kwa ajili ya mapato ya udhalimu.
kwa ajili ya mapato. Endelea.
12 inasema mtu wa kwao,
Inaendelea kisemaje msomaji? Ndiyo, wako na nabii wao ambaye ni nabii wao wenyewe.
nabii wao wenyewe wamesema
Haya, huyo nabii amewaambia waseme maneno haya, Wakrete ni waongo siku zote.
Wakrete ni waongo siku zote.
Nabii wao ndiye amekuja na elimu hiyo, na elimu hiyo ni ya uongo. Inaposimama wewe mtu wa Mungu, ni lazima ujue na upambanue katika akili zako, ufuate yale Mungu aliyoanzisha ama yale huyu nabii wa uongo atayaleta kuwafundisha katika dunia. Soma haya 16 msomaji wangu.
16 inasema wanakiria kwamba wanamjua Mungu,
Inasema ndiyo, wanakiri, watawakuja hapo watakiri ya kwamba wanamjua Mungu, lakini ukiangalia yale matendo yaliyojaa ndani yao ni zinaa na mambo yaliyo ya mwilini.
bali kwa matendo yao wanamkana.
Wanamkana huyo Mungu, hajaanzisha mambo kama hayo.
Ni wenye machukizo,
Ni mambo yenye machukizo, ni waasi,
waasi, wala kwa kila tendo jema haliwafai.
Haliwafai tendo njema ambalo watakuja kusimamisha. Ndio hao mnawaona watakuja hapa kutudanganya kwamba wawe na wake wengi. Hatuwezi kuishi katika maisha ya namna hiyo.
Naam.
Mwalimu wangu, basi Mungu anasemaje kuhusu ndoa ambayo aliianzisha?
Naam.
Waibrania sura ya 13 aya yake ya 4. Nipe kwa haraka aya ya 4.
13.
Mungu anasema na anataka nini katika wewe ambaye umepewa ndoa kama mwasisi, kama mwanzilishi wa ndoa?
Waibrania
Alianzisha ndoa na kusudi gani?
inasema ndoa
Inasema ndoa
na iheshimiwe na watu wote, na malazi yawe safi.
kabisa na malazi. Mungu anataka tuwe na heshima katika ndoa ambayo tulianzisha, ili ambayo alitukubalia tukaanza nayo, heshima yake iwe pale, si heshima yetu kama wanadamu, no, heshima ya Mungu peke yake kama mwanzilishi wa ndoa.
Naam. Naam.
Na anasema malazi tuyafanye kuwa safi, yawe safi.
Safi.
Kwa hivyo huo ndio mpango wa Mungu.
Ama
Yeye ndiye mwanzilishi. Hatuwezi kukaribisha Mungu. Najua watakuja tu hapa watazungumza vituko, lakini mimi nimesimama nielimishe faida ya ndoa kwa watu wa Mungu nyakati hizi zilizo za mwisho.
Amen.
Msomaji, Wagalatia 5:19 hadi 21.
Naam. Wagalatia 5.
5:19. Ambapo hapo Biblia inazungumzia kuhusu matendo yaliyo ya mwili. Unaweza acha hiyo, wacha nielezee kwamba anatuambia hapa kuna matendo ya mwili ambayo yanaonekana, zinaa inatajwa ndani, ulevi na mambo mengine hayo. Kwa hivyo ikiwa utaingia katika mambo ya ndoa ambayo haiendani na mpango wa Mungu, utaingia katika hali ya zinaa, na hiyo ni mojawapo ya vituko ambavyo zitasababisha uso wa Mungu huwe mbali nawe.
Naam.
Basi Mwanzo 2 aya 7 inatupa uanzilishi wa ndoa.
Mungu mwenyewe kama mbunifu wa mambo yote katika dunia, hata sisi ambao tumesimama hapa, tumesimama kwa amri yake Mwenyezi Mungu. Ili tuwe katika ndoa ambayo inatumaini, lazima tumfuate yule mwanzilishi. Mwalimu mwingine asije akaingilia kati na kuleta elimu ambayo tumeambiwa tuzibe midomo. Soma andiko inasemaje?
Mwanzo 2:7 Inasema, Bwana Mungu akamfanya huyo mtu kama vumbi ya ardhi, akampulizia puani Ya uhai, nafsi hai.
2:7. Inasema Bwana Mungu kwa nini tena pumzi ya nini? Mtu akawa Kwa hivyo mtu ametokana na Mungu, na hivyo mimi nikiwa nimesimama hapa ni nafsi iliyo hai, kwamba Mungu amenipa nafasi ya kutenda mapenzi yake. Sasa Mungu anataka nini kwangu ili niweze kuishi jinsi nilivyo? Nipatie kitabu cha Proverbs ambayo ni Mithali 19:14. Basi Mungu anasema nini kuhusu maisha yangu baada ya kuniumba? Alikuwa ananidhamiria nini kama mtu? Alikuwa amekudhamiria nini kama wewe mwanaume, kama wewe mwanamke? Amekudhamiria nini kama mwanzilishi wa ndoa? Soma Mithali 19:14.
Inasema, Nyumba na mali ni urithi
Ndio. Nyumba na mali mtu anapata kutoka kwa babaye.
kwa babaye,
Twende.
Bali mke
Bali mke, asemi wake. Sikiliza, Mungu hapa ako specific, asemi mbali wake, anasema bali mke, ndio mwenye busara ni mtu
Bali mke mwenye busara, mtu mtu hupewa na Bwana, Na Bwana Mungu.
Hupewa na nani? Akasema wake upewa na Bwana. Nataka uelewe lugha ya Mungu. Mungu anapozungumza, mimi ni nani nimrekebishe Mungu? Anasema mke mwema mtu anapewa na Mungu. Mithali hiyo 18 aya 22, mwalimu wangu. Basi kibali cha mtu kwa Mungu ni nini? Maana ikiwa Mungu ndiye ambaye atanipea mke, anakusudia nini katika ndoa yangu mimi ambaye nimesimama mchana wa leo kuhubiri hapa? Twende.
Inasema, apataye mke,
Inasema apataye, mimi nikiwa na yule mke wangu anaitwa Elizabeth, mimi nikiwa na Elizabeth wangu, nimepata kitu chema, ananifaa katika maisha yangu.
Naam, naam. kitu chema,
Twende.
Naye ajipatia kibali kwa Bwana.
Naye Naye, sikiliza hapo sasa. Ukikataa mapenzi ya mwanzilishi wa ndoa, kuna kitu kitakatika kwako kinaitwa kibali. Kwa sababu unasikia wengine akisema sina nyota, sijui huyu nilioa nake, sijui nini. Hizo ni lugha nzuri, ni kwamba umekosa kibali kwa yule mwanzilishi wa ndoa aliyekukusudia, because yule mke uliye naye ulikutana naye kwa kitu kinaitwa upendo, mvuto fulani ambao ulikuja katikati yenu. Huo mvuto ni msukumo utokao mbinguni ili muingiliane na muweze kupata kibali cha Mungu awainue. Biblia inasema mkazae, mkaitisha nchi na kuitisha na kuitawala samaki wa baharini, ndege wa angani. Kwa hivyo tuna mamlaka baada ya ndoa, kuna mamlaka ambayo tumepewa tuweze kuwa nayo. Msomaji, Mungu baada ya kumuumba mtu alifanya nini sasa?
Naam. Naam.
Kitabu cha Mwanzo 2:18, Mwanzo 2:18. Baada ya Mungu kuumba ndoa sasa anasema si vyema, baada ya kumuumba mtu peke yake anasema si vyema mtu hawe peke yake, si vyema. Kwa hivyo Mungu anasema nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Asemi wasaidizi, anasema msaidizi. Kwa hivyo ili kile kibali cha Mungu kifikie, lazima niweze kuwa katika mpango wa yeye alianzisha ndoa. Bwana asifiwe.
Amen.
Asante. Nisomee hiyo Mwanzo 2 aya 21 hadi 23.
Inasema, Bwana Mungu
Ndiyo. Bwana Mungu, sikiliza,
akamletea Adamu usingizi mzito naye akalala.
kabisa, Ndiyo.
Kisha akatoa ubavu wake mmoja, akaufanya akafunika nyama mahali pake.
Akafunika nyama, ametoa ubavu. Na Mungu ako specific. Ukisoma kitabu cha Timotheo wa kwanza sura yake ya 3 aya 16 inasema kila andiko lenye pumzi ya Mungu inafaa kwa mafundisho.
Naam.
Sasa neno umbavu mmoja inatufundisha ya kwamba Mungu alikuwa na uwezo wa kutoa mbavu zaidi ya moja, tatu, nne, angetoa na atengeneze wanawake, lakini hakufanya hivyo.
Naam.
Kwa hivyo neno umbavu mmoja inakufundisha ya kwamba usizidi zaidi ya hapo.
Hiyo ndio akili ya Mungu.
Naam.
Bwana asifiwe wapendwa.
Amen.
Najua watakuja hapa kuboronga na kuleta maneno. Naona vile wanaweka kamkunji. Endeleeni kuweka kamkunji, mtatuambia aliyewaambia nabii wenu mwongo.
Inasema na ule ubavu alioutwaa katika Adamu, Bwana Mungu akaufanya mwanamke.
Inasema katika Adamu, Bwana Mungu, hapa tunazungumza, nataka elimu. Utakapokuja hapa Sisaka, usituambie oh mitume, oh sijui nini. Tunataka Mungu mwenyewe ndani ya Qur'an akileta wake wengi yeye mwenyewe. Hatutaki akili za mtume, alikufa na hana uwezo wa kutuambia chochote. Hatutaki akili za mtu yeyote, hatutaki akili yako. Njoo hapa uonyeshe Mungu akiumba kuanzia mwanzo mwake zaidi ya mmoja. Hapa ukija hapa, sikuje kuleta elimu yako ya ujanja ujanja, tunakujua.
Hiyo atatoa wapi mwalimu?
Tupe 24 aya 24 soma.
Tito
Mwanzo hiyo 2, kita mizizi pale.
24 inasema, kwa hiyo mwanaume
24 inasemaje? Inasema, kwa hiyo mwanaume wewe Sisaka,
atamwacha baba yake na mama yake,
uache baba yako na mama yako, nawe
naye ataambatana na mkewe,
uambatane na mke wako, si wake zako. Huo wa pili uende ukirudisha. Ukitoka hapa Likoni fair tutakupea, uende ukamwambia haya, nimekupa ruhusa, nenda ukaolewe, nibaki na yule Ndio,
nao watakuwa mwili mmoja.
si wawili, mwili mngapi?
Mmoja.
Mmoja. Maana yake ile ubavu iliyokuwa umetolewa umerudi, amekamilika. Ukiongeza wa pili unarekebisha Mungu, na utatuambia ukija hapa nani alikupa ruhusa ya kurekebisha Mungu? Na kama Allah ana makosa kuumba mtu na mke mmoja, utuambie ukisimama hapa, Allah alikuwa na makosa ya kuumbia Adamu mke mmoja. Kwa hivyo nyinyi Waislamu mkasema mko na akili zaidi ya Allah, mkaumba wake zaidi ya mmoja. Ukija hapa ulete hiyo elimu hapo. Mwalimu, nipe Mathayo.
Naam mwalimu.
Yesu alipokuja duniani alithibitisha kile kile ambacho Mungu alichokuwa amekianzisha. Kwa hivyo Mungu hajipingi, Mungu hawezi kubadilika, yeye ni wa milele. Mathayo 19 aya 4. Endelea mwalimu. Biblia 19:4
19. Nakaribia pale. Inasema, akajibu akawaambia, hamkusoma ya kwamba yeye aliwaumba mwanzo aliwaumba mtu mume na mtu mke?
inasema, anawaambia kaje, ndiyo na nini, twende, endelea,
Akasema kwa sababu hiyo
endelea, endelea,
mtu ataacha mama yake na baba
Sisaka utaacha mama yako na baba yako, nawe utaandamana na nani?
na mkewe, nao wawili watakuwa mwili mmoja.
Na mke wako, nao wawili. Sasa hesabu ya Mungu ni 1 plus 1 equals 1, not 1 plus 1 2. Wachana na hiyo hesabu yako ya hapa duniani, baki na hesabu ya Mungu na akili iliyo ya Mungu. Mwalimu wangu, mitume waliweza kuthibitisha yale ambayo Mungu alikuwa ameanzisha.
Naam.
Kwa hivyo mitume hawakuenda mbali, manabii hawakuenda mbali, walithibitisha kile Mungu alichokuwa ameleta.
Naam. Naam.
Wakorintho wa kwanza 7 aya yake ya kwanza hadi ya 4, walithibitisha kile alichoanzisha Mungu. Ikiwa mtu basi atakuja hapa tupatie elimu nyingine, tutamsikiliza mtu ama tutamsikiliza Mungu?
Hatari sana.
Twende.
Inasema basi kwa sababu ya mambo yale niliyoandikia, ni heri mwanamume
Inasema basi ni heri mwanamume
asimguse mwanamke, lakini kwa sababu ya zinaa, kila mwanamume na awe na mke wake mwenyewe,
lakini kwa sababu ya zinaa, wewe soma vizuri, awe na wake zake wenyewe.
mwanamke wake mwenyewe. Inasema kila mwanamume na awe na mke wake mwenyewe.
Ndiyo, ndiyo, endelea mwalimu.
Inasema hivi, mume ampe mke haki yake, na vivyo hivyo
Ndiyo, haki yake, mke ampe mume haki yake, wala nini?
haki yake. Mke hana amri juu ya mwili wake mwenyewe
Ndiyo, juu ya mwili wake mwenyewe, wala mume hana amri juu ya mwili wake.
mwenyewe. Inasema msinyimane.
Inasema msinyimane. Tosha, hata wacha kuendelea kule. Hizo zingine tutakuja wakati wa kufundisha mambo ya familia, maana hizo ziko katika nyumba. Twende aya 16 mwalimu wangu hadi 19.
Wakorintho
Hapo hapo 16, aya 16 inasemaje?
16:16
Wakorintho hiyo
hiyo 7,
ulikuwa unasoma ngapi wewe?
Wakorintho wa kwanza 7 niende 16. Inasema
Inasema,
kwa maana wajuaje?
asante, wachia pale. Nipatie Mwanzo 4 aya ya kwanza.
Hii ni moja Mwanzo. Nakaribia pale.
Unajua sasa kameshtuka sana na hiyo elimu.
Elimu ya kuoa wake wengi ilitoka wapi?
Sioni kama ataanzia uumbaji, hawezi anzia hapo.
Twende, hawezi. Na akija hapa bila uumbaji atatuambia yeye alifundishwa na nani.
Anadandia fuso kwa mbele.
Twende.
Inasema Adamu
Nenda. Adamu.
akamjua Hawa mkewe,
Hapa ndipo shida ya kuoa wake wengi inaanzia. Nataka usikilize sasa. Baada ya Mungu kuumba Adamu na kumpa Hawa, maandiko inasema Adamu akajua mkewe Hawa. Endelea.
naye akapata mimba, akamzaa Kaini.
Endelea. Twende. Twende.
Akasema, nimempata mtoto mwanamume kwa Bwana.
Sikiliza. Kabisa.
Akaongeza akamzaa na nduguye Habili.
Kabisa. Endelea mwalimu.
Habili alikuwa mchunga kondoo na Kaini alikuwa mkulima ardhi.
Ehe. Kabisa, ruka uende aya 16.
16 inasema Kaini akatoka mbele za uso wa Bwana akakaa katika nchi ya Nodi mbele ya Edeni.
Inasemaje? Kaini. Enda. Ehe. Ndio.
Inasema 17 Kaini akamjua mkewe naye akapata mimba akamzaa Henoko.
Nenda. Twende. Akapata mimba. Akamzaa Enoko.
Inasema akajenga mji akauita jina lake kwa jina la mwanawe.
Twende kabisa. Endelea. Ehe, 19, soma 19.
19 nasema
Lameki.
Lameki akajitwalia wake wawili.
Uzao wa Kaini ndio wa kwanza kuanza kuleta kwenda kinyume cha Mungu, uzao uliopotoka, watu ambao wameasi Mungu.
Now
Na ukiona mtu ambaye anafundisha kuenda kuoa wake wawili, kizazi cha Kaini hiki. Hawa walipotea na walilaaniwa katika maandiko, walikuweza kulaaniwa.
kilimuua Habili na walimuua Habili.
Madhara ya kuoa wake wengi, mwalimu wangu, kitabu cha Mwanzo 21 aya 8 hadi 12 utaenda kusoma, utapata ya kwamba Sara akamwambia Abrahamu aweze kumchukua yule mjakazi, na baada ya kumchukua yule mjakazi kulitokea furugu katika ile nyumba mpaka Abrahamu akataka, akaambiwa amfukuze yule mjakazi na mtoto, akakasirika.
Naam. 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 Na
Mungu akamwambia sijapendezwa na jambo hilo, basi atoke na aende huyo mjakazi. Kwa hivyo Mungu hajakubali mambo ya kuoa wake wawili. Wapendwa, katika Biblia Malaki 2:11 hadi 14 inatuambia ya kwamba Mungu anaondoa kibali kwa wale ambao wanaoa wake zaidi ya mmoja, anaondoa kibali. Na hivi akishaondoa kibali, basi utabaki ukihangaika katika dunia. Ndio na sababu unaona huyu bwana anaomba fare ya kurudi Nairobi, kwa sababu angekuwa na mke mmoja angekuwa na kitu kwa kurudi Nairobi, lakini sasa atatoa wapi na wake wanamnyonya kumnyonya. Aha, hiyo ndio shida. Umasikini unaendelezwa kwa sababu ya wake wengi. Mtu unapata sima imewekwa pale sahani moja na kapapa kamoja na supu ya maji ambayo imewekwa chumvi, ati unasema baba na mama wanakula kwa sahani moja. Kwetu sijaiona hiyo. Baba na mama na watoto, watoto na makamasi, alafu anaingiza hapo na mnakula. Unasema ati ni upendo. Upendo gani? Ni umasikini. Huo ni umasikini. Lazima tukemee vitu zingine tupate kibali cha Mwenyezi Mungu.
ni njama ya yule mwovu.
Mjama ya yule mwovu. Urudi hapa ukuja kutapika.
Inasema Malaki 2:11 Yuda akatenda kwa hiana na machukizo nimeyatendeka
Inasema soma muda kwa sababu mmetenda kwa hiana na mmenichukiza. Mungu anasema hivyo.
katika Israeli. Inasema Yuda ameunajisi utakatifu wa Bwana aupendao, naye amemuoa binti ya Mungu mgeni.
Endelea. Yuda kabisa. Endelea. Amemuoa binti ya Mungu mgeni. Kwa hivyo Mungu ameondoa kibali. Endelea 12 mpaka 14.
Inasema Bwana atamtenga mtu atendaye
Inasema Bwana Mungu atamtenga mtu atendaye hayo.
hayo, yeye aliye na macho na yeye ajibuye.
Nyinyi mko na macho nyinyi, muangalie na macho na mjue kutazama na kujua kwamba Mungu amekupa mke mmoja. Endelea.
Inasema atamtenga hema za Yakobo, pia atamtenga yeye amtoleaye.
Endelea mpaka 14. Enda 14, enda 14 inasema nanyi mwasema ni kwa sababu gani haya yanatupata?
Inasema
Ni kwa sababu Mungu amekuwa shahidi kati yako na mke wa ujana wako ambaye unamtenda mambo ya hiana. Kwa hivyo Mungu ame withdraw ile mibaraka aliyokuwa amewapea kwa vile ambavyo umeweza kuacha ile agano uliyoweka na yule mke wako. Mungu anaondoa hiyo mibaraka. Watoto wanakuwa pale wanakosa elimu, watoto wanakuwa pale wanakosa kuwa na tumaini, familia inakuwa ni furugu, uchawi. Unapata watoto wanazaliwa wanavungiwa virizi ili wakinge, maana wale wanawake wanaanza kusumbuana waking'ang'ania madaraka na madaraka. Sijui muda wangu umeisha mwalimu. Baba nipe
naam,
anaitwa Wakeze Mkuu Tume Wakubwa, ukurasa wa 8, nisomee pale mwalimu.
Shida ya kuoa wake wengi, shida ya kuoa wake wengi ni vita katika nyumba, mibaraka ya Mungu itaondoka. Watu walikoni, hatuwezi kuendelea katika hali hii wakati Mungu alitupa hesabu ya kuanzisha ndoa sisi wenyewe. Ehe, anasemaje?
Inasema na siku nyingine alikuja Bibi Saida nyumbani kwa Bibi Aisha kumtazama Mtume.
Inasema ndiyo kabisa, endelea.
Mtume alikuwa mgonjwa kidogo.
Mtume kabisa, shida,
Basi Bibi Aisha anampa uji.
anampa uji.
Bibi Aisha akamkaribisha uji Bibi Saida.
Ehe, akamletea Bibi Saida uji.
Bibi Saida akakataa.
Akaukataa. Ehe,
Bibi Aisha
akamfanya nini? Akamwakia.
akamshikilia na Bibi Saida akazidi. Inasema kukataa, akazidi kukataa.
Akazidi kukataa ile uji.
Alipokuwa akikataa hivi,
Hii ndio shida ya kuoa wake wengi, hawaaminiani katika nyumba, ni vurugu, ni shida. Endelea.
alipokuwa akikataa hivi, aliinuka Bibi Aisha akamtapakazia nao.
Akafanya nini? Kwenda katika uso wake. Shida, wewe mwanaume utaweza hayo? Hawa mabwana wanajua kile wanapitia wanapowaambia muoe wake wengi. Mungu wa mbingu na nchi atusaidie tuweze kudumu katika mpango wa Mwenyezi Mungu. Amina.
Amen.
Asante sana. Nafikiri tunazidi kubarikiwa. Huyo ni pasta wetu huyo. Kwa hivyo tukiwa na pasta hatuna wasiwasi. Waislamu, challenge kwenu. Maimamu wenu wako wapi? Mchungaji wetu yuko hapa. Kwa hivyo ukiwa tayari kubatizwa, yeye ndiye atashughulika ahakikishe kwamba mmebatizwa, maana leo hata mmevaa makanzu meupe meupe ya kubatizwa nzuri sana. Kwa hiyo wacha nisizungumze sana, mada si yangu. Nikaribishe mwalimu upande wa Kiislamu. Mwalimu upande wa Kiislamu, hii speaker hii kidogo, hebu angalisha hapa kwa jukwaa hapa. Ndio mwalimu akiwa hapa asikie mambo vizuri. Ehe, hapo hapo. Akiwa hapa asikie mambo vizuri asije akasingizia. Dakika 20 kwa mwalimu wa Kiislamu, dakika 20. Mada ya siku ya leo nafikiri mmeipata. Tuoe mke mmoja ama tukue na wake 25, 4, 10 ama wasiokuwa na hesabu.
Peana mic huko.
Asina subiri mwalimu, napeana maiki wapi na mwalimu hayuko hapa?
Huyo hapo.
Hajafika hapa, napeana maiki wapi?
Je, ni ruhusa mwanaume kuwa na mke zaidi ya moja? Ndio topic ya leo. Mwalimu alitoka hapa na vigezo vyake, amesema nikija nisungumzie kuanzia mwanzo, kwa maana amezungumzia Adam, lakini kamshangaa kwa sababu sisi wanadamu ili tuwe wengi duniani, watoto wa Adam, mtu alikuwa anaoa dada yake, lakini saa hii sheria ya Mungu haikubali uowe sister yako. Watoto wa Adam alifikia mahali mtoto anazaliwa asubuhi msichana, jioni kijana, kesho wanaoana. Saa hii aweze kukubaliwa kuoa dada yako wa tumbo moja, hiyo sheria haipo. Kwa hiyo ukiniambia kuzungumzia huko utakuwa umechanganyikiwa wewe, ushindwe. Mada hapa, je, mwanaume kuwa na mke zaidi ya moja ni makosa kwa mujibu wa vitabu? Ndio swali ambayo iko hapa. Ungeambia watu jamani, kwa mujibu wa Biblia kuwa na mke zaidi ya moja ni makosa, kwa sababu andiko ndio hii, Mungu amekataa usioe, haujatoa. Lakini tambe kwanza na Qur'an. Ndani ya Qur'an Mwenyezi Mungu asemaje? Sura ya 4 aya yake ni ya 3.
Inasema kwa jina la Mwenyezi Mungu mwenye kuneemesha na makubwa kubwa na mwenye kuneemesha ndogo ndogo, anasema, na kama mkiogopa kutowafanyia uadilifu wana mayatima,
Naam. Inasemaje? Aha. Na kama mkiogopa kutowafanyia uadilifu mayatima, mayatima na maana mafahamu wafanyie wema zaidi, kwa maana watu ambao wamewachwa. Ehe.
Inaendelea kusema basi ogopeni vile vile
Ndiyo. Basi ogopeni vile vile
kutowafanyia uadilifu wanawake.
kutowafanyia. Ndio maana pasta katoa andiko, mtu atamwacha mama yake na baba yake, huyo mtu ataenda kuishi kwa watu wengine, ataanza kuita wazazi wengine baba na mama, maana yake sio wazazi wake tena. Qur'an inasema basi ogopeni vile vile kutowafanyia uadilifu wanawake, inafaa mnafaa kuishi na wao kwa wema. Maliza.
Inaendelea kusema basi oeni mnaowapenda katika wanawake.
Naam. Basi oweni, oweni mnaowapenda katika wanawake.
Ila kusema maadamu mtawafanyia insafu.
Aha. Madamu uko na uwezo, uko na uwezo wa kukaa na wawili, uko na uwezo kukaa na watatu, madamu unaweza, basi oweni. Ehe.
Inasema wawili
Naam. Mungu wa kwanza na kamoja kama taa pikipiki. Taa pikipiki ndio hatari. Kizimika unatembea na giza. Ndio Wakristo. Kuliko utembea na giza unamkuta kuna mpango wa kando. Ndio hao wanaharibikiwa. Hakuna Mkristo na mpango wa kando, mtu asikudanganye. Hawa nawajua. Hakuna pasta, viongozi wa kanisa, wakwaya wote, hakuna mwanamke ambaye hana mke hana kimara cha kando. Tunawajua. Na ukitaka kujua hawa tu, wewe kama ni Mkristo, mwambie bwana yako, baby nakupenda. Naomba asubuhi saa 1 chukua simu yangu na mimi nichukue simu yako uende kazi saa 3 ndio kila mtu akuje kuchukua simu yake. Uone. Kwa simu utakuta mtu amesifiwa fundi wa saa, fundi wa simu, kumbe hamna lolote, ni kimara chake hicho. Wakristo mna mpango wa kando nyingi. Sasa sisi Waislamu huwa tunaoa mipango wa kando, achaneni nayo. Tunawajua, acheni mambo yenu bwana. Ati mke ni uongo. Ukisikia mtu akikwambia ni wewe tu, hakuna mwanaume wa mwanamke mmoja, hayupo wala hakuzaliwa. Acheni mambo yenu bwana. Ukiona mzigo ikipita hivyo mpaka ukunje shingo. Maliza aya mwalimu.
Mpaka wanaanguka wengine kwa mashimo.
Mpaka unaangalia mizigo. Tena mwalimu.
Inasema basi heri wewe mnaowapenda katika wanawake, maadamu mtawafanyia insafu.
Naam. Asante.
Wawili au watatu au wanne tu.
Mungu asema wawili au watatu au wanne tu. Maliza.
Inasema na mkiogopa,
Na kama mtaogopa,
mkiogopa kuwa hamwezi kuwafanyia uadilifu,
kama unajua huna uwezo wa kuwalisha wake wawili wake watatu,
basi oeni mmoja tu.
It's not a compulsory in Islam. Sio lazima kwa Muislamu, kila Muislamu awe na wake wawili watatu, si lazima. Lakini kama una uwezo fanya. Motherland, hii ni option dini imewekwa kwa sababu ya mambo mawili. Jambo la kwanza, unaweza kuoa mke asipate mtoto. Wakristo akioa mke akae naye miaka 3 hajazaa, anafukuza anaoa mke mwingine. Tunawajua katika Uislamu, naambiwa usimfukuze, si kupenda kwake, ni Mungu amemfunga. Kaa naye, mke wangu hujazaa, naomba niongeze mke mwingine. Si mapenzi yake. Ukimfukuza atakuwa mpweke, ataishi maisha mabaya kwa sababu nimefukuzwa kwa sababu sijazaa. Hakuna mahali pengine ataelekea. Au umeoa mke amekuwa na maradhi ambayo si ya kupona, wewe mwanaume uko na nguvu zako, ufanyeje? Wakristo wanatimua. Waislamu naambiwa usimfukuze, madamu amekuwa mgonjwa, ongeza mke wa pili. Hizi ni option ambayo dini zimeweka, lakini nyinyi huwa mnafukuza nyinyi, tunawajua. Dini imeweka hiyo, ndio sababu imeweka milango ya kuwa na mke zaidi ya moja, lakini it's not a must, sio lazima Muislamu kuwa na mke zaidi wa moja, lakini kama kuna uwezo, ruhusa hiyo. Si Qur'ani tu, hata Biblia. Hebu mwalimu wangu, 21:15 Kumbukumbu ya Torati.
Naam.
Sikia ngine hiyo.
1 2 1 2 1 2.
Hii pasta hawezi kusoma. Na pasta na kasina asema huyo ndio pasta wetu huyo. Maimamu wa msikiti wako wapi? Maimamu si mahali pake. Mwalimu wangu, hapo kabla hujafungua hapo 56 Yeremia.
Naam. 56 Yeremia inasema, watu wangu, watu wangu
Nimweke pasta sawa kwanza. Mungu asema watu wangu, watu wangu
wamekuwa kondoo waliopotea.
Ndio hao Wakristo wanaimba wakisema wao ni kondoo. Mungu asema watu wangu wamekuwa kondoo waliopotea. Kwa nini?
Wachungaji wao,
Huyu ametoka hapa Mkamba wa kwetu. Wachungaji wao
wameanza kutia majini.
Pepo mbaya, pepo toka.
Naam, Haya, haya.
Simamisha muda. Pepo, pepo huyo mbaya. Leo mwalimu wangu.
Inasema 56 Yeremia inasema, Watu wangu, watu wangu
Rudia andiko. Inasemaje? Watu wangu, watu wangu
wamekuwa kondoo waliopotea.
Wamekuwa kondoo aliyepotea.
Wachungaji wao,
Wachungaji wao, kama huyo pasta alikuwa hapa, Ndio kazi ya pasta.
wamewapoteza.
Kwa hivyo shekhe hapa ametuachia sisi walimu. Kazi ya pasta ni kupoteza kondoo za Mungu, kama hiyo kazi aliyofanya hapa. Mwalimu wangu, elekeza Kumbukumbu ya Torati 21:15.
21:15.
Naam.
21:15 Kumbukumbu la Torati.
Inasemaje?
Nishafika 21:15 inasema hivi.
Twende.
Akiwa mtu yuna wake wawili.
Hiyo ni Qur'ani.
Biblia. Biblia.
Ni nini?
Biblia.
Hiyo ni sheria Mungu analete. Mungu analete sheria, anasema ikiwa mtu yuna wake wawili, Sasa hii ni sheria ambayo inapatiwa mwanaume mwenye kuwa na wake wawili, akiwa na mali, akianza kuwapatia watoto wake urithi, afanye nini? Maliza.
Inasema akiwa mtu yuna wake wawili,
Aha. Ikiwa mtu ako na wake wawili, aha, asante, nao wote wawili, sheria ya Mungu inasemaje?
mmoja ampenda na mmoja hampendi, nao wamemzalia watoto, ampendaye na asiyempenda, wote wawili, na yule mzaliwa wa kwanza akiwa ni wa mke asiyempenda, asiyependwa,
Aha, wote wawili, first born, aha, asiyependwa, ndipo
ndipo itakapokuwa ya kwamba siku atakayowarithisha
aha, siku atakayerithi mali yake, aha, alivyo navyo, asiweke,
wanawe alivyo 1 2 1 2 1 2 asiwekwe mwana wa mpendaye kuwa mzaliwa wa kwanza.
aha, aha. Kwa hivyo hii ni sheria ambaye Mungu azungumzia mwanaume mwenye kuwa na wake wawili. Hiyo ni kitabu cha Biblia, si hapo tu mwalimu wangu.
Naam.
22:10 Kutoka
Kitabu ni cha Kutoka 22:10.
inasemaje?
22:10 ishafika. Inasema hivi.
Naam.
10 inasema 10 na mtu akimpa mwenziwe punda au ng'ombe.
Naam. Mtu aha, naam, 21:10.
21:10.
10
21:10 inasema.
Inasemaje?
Inasema hivi 10 inasema kwamba ajitwalie mke mwingine,
Aha, mtu akijitwalia mke mwingine, yani una mke na ukaongeza mke wa pili, aha,
chakula chake 1 2 chakula chake huyo.
chakula chake huyo mke wa pili,
Wacha nirudie mwalimu, 21:10 kwamba ajikwalie mke mwingine,
aha, ajitwalie mke mwingine, chakula chake huyo na nguo zake na ngono yake Unaona Biblia tena na Biblia haina baraka.
chakula chake huyo na nguo yake na ngono yake hatampunguzia.
Inapita.
Hakuna kupunguziana punguziana.
Hakuna, yani unaambiwa ukiongeza mke wa pili, chakula chake, nguo yake na ile ngoma ingine usipunguze. Sio mimi.
Piga draw.
Kasina. Ndio uadilifu Mungu azungumzia. Ukiwa na wake wawili, lazima uweke uadilifu.
Yaani mwalimu, maana yake ukikaa siku mbili kule ukipiga na huku pia unapiga siku mbili.
Naam. Kule unakaa siku mbili huko. Unaona sasa hiyo Biblia hiyo.
Hivyo.
Mwanaume mwenye kuwa na wake wawili, uadilifu ndio unazungumzwa. Mwalimu aliyotoka hapa kidogo akamsingizia Nabii Ibrahim, akasema alikosea. Jamani, sisi kama Waislamu tukija hapa, kwanza lengo kubwa ni kutetea manabii na kumtakasa Mwenyezi Mungu, kwamba wanampaka Mungu watatu, Mungu ako na mtoto, Mungu ako na mke, Mungu ako na mfano, Mungu ni binadamu. Tunakuja sema hapana. Sasa wamefikia nabii, wanasema nabii kakosea kuwa na wake wawili, na hakuna mahali popote Mungu aliwahi kumwambia Ibrahimu umefanya makosa kuwa na wake wawili, ama Ibrahimu alikuwa na watatu.
Watatu.
Sio wewe unajua wawili, alikuwa ni watatu. Sikia wa kwanza huyo 21:1 Mwanzo.
21:1 Mwanzo.
Mtume wa Allah.
21:1 Mwanzo inasema
Pasta wa nyumbani Kitui, kama wewe injini yako ni ya pikipiki, kaa na mke moja. Tuone mwalimu wangu.
Unataka na huyu kujifananisha na gari kubwa.
Lazima utumie maziwa ngamia.
Kabisa.
Tuone mwalimu wangu.
Kunywa mazingamia tengeneza mfupa.
Twende.
Inasema Bwana akamjia Sara kama alivyonena, na Bwana akamfanyia kama alivyosema.
Aha. Bwana akamjia Sara kama alivyonena. Aha. Aha.
Sara akapata mimba, akamzalia Ibrahimu.
Sara akapata mimba. Ina maana huyu alikuwa ni mke wa Ibrahimu, anaitwa nani?
Sara.
Sara. 16:1 Mwanzo.
16:1 Mwanzo. Tunapanda juu kidogo.
Twende.
Inasema 16:1 inasema hivi.
Inasemaje?
Basi Sara mke wa Abrahamu,
Sara mkewe nani?
Abrahamu hakumzalia mwana,
Twende. Sara hakumzalia mtoto Ibrahimu. Twende.
naye alikuwa na mjakazi Misri.
Na Ibrahimu alikuwa na mjakazi. Hapo Wakristo wanapotoa maneno, historia ya huyu mtoto wa Ibrahimu aliyemwoa wa pili, hawa huwa wanapotoa wasema alikuwa ni mjakazi, alikuwa ni maid kama alivyosoma. Lakini historia ya Ajiri ampate Ibrahimu, kuna mfalme alimpenda mke wa Ibrahimu, akataka alale naye, akaenda akamchukua, akamuuliza Ibrahimu, huu ni nani kwako? Akamwambia ni dada yangu. Akamchukua, alipoenda atakula naye, Akifanya mambo yake, mashine haifanyi kazi. Mashine haifanyi kazi. Akamchukua akamrudisha kwa Ibrahimu, akamwambia mbona umeidanganya? Huu ni mke wako. Akaogopa kwa maana kile kitendo ambaye alikuwa akifanya, akaona Ibrahimu ni mtu wa Mungu. Akamchukua Sara akarudisha na akampatia mtoto wa kiprince, mtoto wa kifalme ambaye ndio Ajiri. Nyinyi mnamuita mfanyikazi. Biblia haina historia. Biblia inajua tu, hata haina historia yote. Ikisoma kuhusu Yesu, Yesu na Mariamu inaishianga hapo. Hawa Wakristo hawajui mamake Mariamu ni nani, babake Mariamu ni nani aliyemzaa Yesu. Biblia haina historia yote kuhusu manabii na ibada ya Mungu. Mshindwe pepo mbaya nyinyi. Soma andiko mwalimu.
Inasema basi Sarai mkewe Abrahamu hakumzalia mwana, naye alikuwa na mjakazi Misri, jina lake Hajiri.
Asante. Jina lake Maliza.
Sarai akamwambia Abrahamu, sasa Bwana amenifunga tumbo nisizae.
Basi Asante.
Umuingilie mjakazi, umuingilie mjakazi wangu, labda nitapata uzao kutoka kwake.
Twende.
Abrahamu akasikiliza sauti ya Sarai. Inaendelea kusema Sarai mkewe Abrahamu akamtwaa Hajiri Misri mjakazi wake, baada ya kukaa Abrahamu katika nchi ya Kanaani miaka 10, akampa Abrahamu mumewe.
Ndiyo. Ndiyo. Rudia, akampa Abrahamu mumewe,
Akampa Abrahamu mumewe awe mkewe.
Awe nani?
Mkewe.
Awe nani?
Mkewe.
Hawa akija hapa asema Ibrahimu alizini, hakumwingilia mpaka hawe ni mke wake. Sasa ni mke wa pili huyu ndo kazaa naye mtoto Ismail
kabisa,
mke wa Ibrahimu huyo. Hawa ni wawili. Watatu yuko wapi? 25:1. Hapo hapo Mwanzo.
23, 25:1. 25:1 nasema Ibrahimu alioa mke mwingine,
Naam. Ibrahimu alioa mke mwingine, angalia, alioa mke mwingine jina lake
jina lake mke wa tatu huyo. Abrahamu alioa mke mwingine jina lake Akiitwa Ketura.
Alioa mke mwingine nani? Unaona sasa eh? Mbona muongea kuhusu huyu?
Baba wa imani huyo.
Baba wa imani huyo. Ibrahim alifanya kosa?
Ako na watatu.
Ako na wake watatu, weka sana unakaa mke moja. Kwa amri gani? Biblia inakwambia Mkristo ongeza mke. Usikae na mke moja kama taya pikipiki. Hatari sana. Mwalimu wangu, 4:19 Mwanzo.
Oh, Mwanzo 4:16.
Hakuna mwanaume wa mwanamke moja duniani. Hayupo.
Hajazaliwa huyo.
Hayupo.
Hajatuambia.
Nyinyi huwa Wakristo mnadanganyana. Na ukitaka kujua, wewe chukua simu ya bwana yako, angalia imeandikwa nini huko. Utakuta mtu amesifiwa fundi wa simu, kumbe ni kimara chake hicho. Mpango wa kando. Wewe mwanamke kubali mwishi wawili, lakini unajua mwenzangu ana wa pili. Anakudanganya, wewe sisi nakupenda tu. Hakuna mwingine, wewe tu. Wapi? Wana mpango za kando kina Kasina hawa. Tunawajua.
Mwalimu, Unasikia anaitwa dereva wa Nairobi.
Twende mwalimu wangu.
Hatari. Ingapi nne ngapi baba?
4:19 Mwanzo.
4:19. Inasema Lameki akajitwalia wake wawili.
Now Lameki Rudia tena.
Lameki.
Lameki.
1 2 2 1.
Jamani, simamisha muda. Wakristo mna shida.
1 2 1 2 1 2.
Damu ya Yesu Yesu kuongeza hivi vitu kama mzuri.
Imekubali kidogo.
Yesu ana nguvu sana. Yesu anaongoza vyombo hapa vinaleta shida.
Wameleta majini uwanjani nini? Betri mpya bwana, majini mmeleta ya nini? Simfukuze, yameanza kuwakula ninyi.
Wakristo huwa wanadanganya sana. Yesu ni mkombozi. Yesu si vyombo hizi zinakataa kufanya kazi. Yesu ako wapi?
Naam, naam.
Huwa mnatisha watu sana nyinyi Wakristo. Hamtaenda motoni hivi hivi tu, shauri yenu.
Aya 4:19. Mwanzo.
Naam.
Inasema
Najua jamaa wanaishi maisha ya dhiki duniani na kesho wanakaa motoni. Sasa unapata hasara mara mbili. Duniani shida, mbinguni shida. Afadhali mwenjoy hapa kwele uende mkaenjoy motoni huko.
Hatari kubwa hii.
Soma andiko.
Inasema 4:19 kitabu cha Mwanzo.
Inasemaje?
Lameki akajitwalia wake wawili.
Lameki Wangapi?
Jina wake wawili.
Biblia ama Qur'ani?
Biblia baba.
Huyo nabii wangapi?
Wawili huyo.
Kawa na wako wangapi?
Wawili.
Ibrahimu alikuwa na wangapi?
Watatu.
Ninyi hamuoni hiyo?
Baba wa imani watatu wake.
Na Biblia inasema ukiwa na wake wawili sheria imekuja. Mwalimu wangu hapo hapo Kutoka 18:2.
Na Musa sasa. Kutoka 18 2 inasema
2.
Jamani, kama ni kuoa na tuwe fair, hakuna Mkristo anafaa kuwa na mke. Kwa nini? Yesu hakuoa. Na Yesu asema mimi mjifunze kwangu. 11:29. Yesu asema mjifunze kwangu. Kama mnajifunza kwa Yesu, Wakristo tuachieni mabibi zenu tuoe. Au mfai kuwa na wake nyinyi? Mtaoa kwa sheria gani? Mkristo akisema ataoa, ataoa kwa sheria gani? Yesu hakuoa. Na mnaambiwa mjifunze kwa Yesu. Kwa hivyo kuanzia leo, wewe mzee wa kanisa, mke wako muache, nitaongeza mke wa pili because hauna ruhusa kuwa naye. Soma mwalimu wangu. Tuacheni hizo mzigo wewe.
1 1 1 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 18:2.
Naam. Twende mwalimu wangu. 18:2 Kutoka.
Unajua sasa hawataki kuongeza wake, ndio maana mic inawakataa.
Twende mwalimu.
Inaleta shida.
Aha.
18:2 inasema, ndipo Yethro mkewe Musa
Inasemaje? Aha. Mkewe Musa.
akamtwaa Sipora mke wa Musa baada yeye kumrudisha pamoja na wanawake wana wawili.
Aha. Ndio. Mke wa Musa. Naam. Aha.
Inasema katika hao jina la mmoja ni Gershomu, inalo kusema maana alisema mimi nimekuwa mgeni katika nchi ya ugenini.
Ndio. Jina umoja. Aha. Ndio. Asante.
Na jina la wa pili ni Eliezeri.
Aha. Aha.
Eliezeri.
Ndio.
Jina la wa pili Eliezeri.
Aha.
Kwa kuwa alisema yeye ni Mungu wa baba yangu, alikuwa msaada wangu,
Aha. Ndio. Ndio.
akaniokoa na upanga wa Farao.
Aha. Huyo ni Musa. Mwalimu wangu kwa ajili ya muda, Hesabu 12:1.
Kitabu cha Hesabu
12, yani maandiko ziko nyingi tu. Kuwa na mke zaidi ya moja kwa mujibu wa Biblia si makosa, haijakatazwa. Mapasta wacheni kudanganya watu, na nyinyi kule kanisani mna vitu zenu huko. Utakuta pasta anahubiri pale ametoa jasho, kwa maana maandiko inasema ya kwamba amekaa dada Jeni pale na miniskirt. Pasta anatoa jasho, nafikiria ni Roho Mtakatifu ameshuka, kumbe ameona mzigo. Soma andiko mwalimu wangu.
Kwa raha zake. Inasema Hesabu ngapi baba?
12:1.
12:1 inasema kisha Miriamu na Haruni
Naam. Aha. Aha.
wakamnenea Musa kwa sababu ya mwanamke Mkushi aliyekuwa amemwoa, maana alikuwa amemwoa mwanamke Mkushi.
Ndio. Aha. Twende. Aliyekuwa amemuoa. Aha. Aha. Twende.
Wakasema, je, ni kweli Bwana amenena na Musa tu?
Ndio. Ndio.
Hakunena na sisi pia?
Ndio.
Ila kusema
Aha.
Bwana akasikia maneno yao.
Aha. Ndio.
Basi huyo mtu
Ah.
1 2 huyo Musa alikuwa mpole sana.
Ah. Hiyo maiki inakorofisha kweli jamani. Da.
Inasema 1 2 1 2 1 2.
Aha.
Imeingia maradhi mwalimu. Tafuteni mic nyingine. Inasema basi huyo mtu huyo Musa alikuwa mpole sana.
Naam. Ndio. Mhm. Naam. Na hebu nigeuzie mwalimu 30:1 hapo hapo kitabu cha Mwanzo.
31.
1 mpaka 4.
31.
1 mpaka 4 ndio.
Inasema 31 mpaka 4.
Nasemaje? Nasemaje?
30 30. Inasema naye Reheli
Mhm. Ndio.
alipoona ya kuwa hamzalii Yakobo mwana, Raheli alimuonea ndugu yake wivu, akamwambia Yakobo, nipe wana, kama sivyo nitakufa mimi.
Aha. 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 Twende. Aha. Asante. Aha. Ndio.
Yakobo akamghadhibikia Raheli, akasema, je, mimi ni badala ya Mungu?
Ndio. Mhm. Enda 4.
Ine inasema basi akampa Bilha mjakazi wake kuwa mkewe.
Aha. Angalia Yakobo huyo.
Wanaongeza ongeza tu.
Naongeza mke wa pili huyo. Yaani nabii, manabii wote kwa Biblia, wake wawili, wake watatu, wake wawili, na hakuna mahali Mungu alisema mnafanya makosa. Kwa hivyo pastor, ongeza mke.
Dakika 10 mwalimu ni zako.
Asante sana mwalimu wangu. Nimeshangaa Sisaka amesimama hapa, alikuwa aonyeshe Waislamu wapi waliruhusiwa kuoa wake wengi.
Naam.
Amekuja kujitetea na Biblia. Biblia ni ya kwenu bwana.
Halo?
Amefilisika.
Yaani Biblia ni ya kwenu. Amesoma aya moja ya Qur'ani ambayo inasema wakifanya uadilifu.
Naam.
Uadilifu gani ambao unafanya wewe?
Kama mtume alimwagiwa uji, itakuwa huyu.
Kama mtume alimwagiwa uji kwa sababu ya kushindwa kufanya uadilifu, wewe utafanya uadilifu gani? Waje kujitetea na Biblia.
Naam.
Biblia ni ya kwenu. Kwani ni standi ya kusimamia kwa Uislamu? Wacheni uongo. Mwalimu, nipatie Mithali 18:17.
Naam. 18.
17.
Nakaribia pale Mithali za Sulemani 18:17 inasema hivi: ajiteteaye kwanza huonekana kuwa mwema, kuwa na haki, lakini jirani yake huja na kumchunguza chunguza.
Twende. Tena uharakishe muda wangu. Ndio. Inasema kama Sisaka anaonekana kuwa mwema kabisa. Na kumchunguza. Amekuja kujitetea na hoja ambazo hazina miguu. Ambia Waislamu hauna haya yeyote ya kuwaambia wanaoruhusiwa wawe na wekezi wengi. Hiyo ni mafundisho ya mashetani na imetokana na kizazi kilichopotea. Na hiyo ndio ukweli.
Naam.
Huo ndio ukweli. Usikuje hapa uanze kusema oh, sijui Daudi, sijui Sulemani. Wacha maneno hayo. Ulitoa wapi? Kwa Qur'ani iko wapi? Mwalimu wangu, nipe Qur'ani 3:4 aya 3 ambayo amesema hata usisome.
Naam.
Imesema kwamba waoe kwa ajili ya kutenda uadilifu. Swali ni inamaanisha nini uadilifu?
Kabisa.
Anaposema uadilifu, unaponunua kilo 1 ya nyama na huyu mwingine kilo 1 ya nyama, mfuko wa unga, mfuko wa unga huku.
Kabisa. Kabisa.
Ukilala na mmoja kwa kitanda hapa, yule mwenzake hapo. Unafanyanga hivyo?
Hawezi.
Acha kutudanganya hapa wewe. Wewe mwenyewe una nguvu alafu unadanganya hapo kuna nguvu. Ziko wapi hazionekani? Nguvu gani hizo ambazo unasema una nguvu hapa?
Huyu ana mashine hata si generator.
Oh, unaanguka tu. Deuteronomy, nipatie kitabu cha Kumbukumbu la Torati 21:25 ambayo amesoma. Anasema, anatusingizia kwamba Biblia imeruhusu wake. Elewa ya kwamba baada ya watu kuanguka katika dhambi, waliendelea kutenda dhambi, na vile walivyokuwa wanaendelea kutenda dhambi, hiyo si kibali cha watu wazidi katika dhambi. Sisi tumeamua kubadilika. Twende mwalimu, 21:25.
21.
Akasoma 21 kitabu cha Kumbukumbu la Torati aya 15.
Oh, 15. Oh.
Akasoma hapo akajitetea napo. Hiyo sio standi yako ya kusimamia Sisaka.
Inasema ikiwa mtu yuna wake wawili
Inasema huyu ni Musa anaambia watu kwa sababu kizazi wakati huu kimepotoka, ili awashauri jinsi ya kuishi. Kwa hivyo Musa hapa anaonyesha watu jinsi ya kuendelea kuishi katika hali ambayo waliokuwa yaliyo ya kuanguka dhambi. Hapa mpendwa, nataka uelewe, si kwamba anahalalisha watu waoe wawili.
Kabisa,
Wacha kuja kujitetea, anatoa ushauri.
bali anatoa ushauri.
Kwa hivyo usijitetee mwalimu. Ikiwa Musa aliweza kutoa mashauri yayo ya mtu akiwa na wake wawili, nipatie Mathayo 19 aya ya 8.
Naam.
Yesu alipokuja alisemaje? Sisaka wewe, soma Biblia vizuri.
19
Aya ya 8, Yesu alipokuja watu wakawa wanadai Musa aliwaambia wawe na wake wawili. Yesu anasema nini?
inasema akawaambia Musa, kwa sababu ya ugumu wa mioyo yenu
Inasema akawaambia Musa, ugumu wa moyo wako ni mgumu sana Sisaka, ndio shida, unadanganya Waislamu. Waislamu nataka niamini mko na akili na mnataka kutoka katika shida ya umasikini. Waria, unataka kutoka katika shida ya umasikini.
Naam. Kabisa.
Usidanganywe na huyu mtu uoe wake wawili, ni umasikini. Toka katika, ni ugumu wa mioyo.
Atapigwa
Anasema kwa sababu ya ugumu wa nini? Wa mioyo, wamekataa Mungu hao watu.
wa mioyo yenu.
Wapendwa, msidanganyike. Endelea.
Musa aliwapa inasema akawaambia Musa, kwa sababu ya ugumu wa mioyo yenu aliwapa ruhusa kuwaacha wake zenu, lakini tangu mwanzo
Musa ndiyo aliwapa ruhusa kuacha wake zenu. Hamjui tangu mwanzo
haikuwa hivi.
Mungu hakuweka hivyo tangu mwanzo. Nyinyi wewe Waria hujawahi jua kwanza Abrahamu aliumbiwa mke mmoja? Unadanganywa aje na mtu ambaye hana akili hapa? Umetoka huko Somali ukuja kudanganywa hapa Kenya bwana. Hapana, sikubali hiyo. Endelea. Inasema
Inasema nami nawaambieni, kila mtu atakayemwacha mkewe
nawaambieni kila mtu atakayemwacha mke wake kwa zinaa peke yake.
isipokuwa kwa sababu ya uasherati akaoa mwingine azini naye.
Kwa hivyo Biblia inaruhusu uasherati peke yake ndio kigezo cha ni kuachana, si kuoa wa pili ukae naye pale.
Kabisa.
Zinaa peke yake. Wewe Sisaka wewe.
Wacha kudanganya Waislamu hapa. Umekuja hapa hujawaambia walitoa wapi amri ya kuoa wake wawili. Unanisingizia mimi ni mchungaji. Nipe akasoma kitabu cha Yeremia 50 aya 6, anasema sisi ni wachungaji tunaopotosha watu. Acha nikuambie, nikuonyeshe ni kina nani hao wachungaji ambao wanapotosha watu. Mwalimu, nipatie Qur'ani 4.
Naam.
Nipatie Qur'ani 4.
2 104.
Qur'ani 2, nipe 2.
104.
104, lete.
Tupige mchuzi.
Lete hapo.
Inasema Waislamu walikuwa wakati mwingine
Inasema Waislamu, fikia wachungaji wenu ambao wanawapotosha ndio hawa. Twende.
wakimwambia Mtume Ramani, yani huwa ukituchunga kama mchungaji mzuri anavyowachunga wanyama wake.
Ehe. Ehe. Yani Oh, kwa hivyo
Kwani sisi
ni nini kabisa?
Waislamu ni wajinga
Kwa sababu mnaoa wake wawili. Jinga kabisa. Tokeni hapo mupate elimu ya Mungu. Anasingizia hapa akisema wachungaji wanapotosha. Wewe ndiye mchungaji ambaye unapotosha watu. Mwalimu wangu akasoma nipe Warumi 6 aya yake ya kwanza kwenda ya pili hadi ya 6.
na
Nipe Warumi 6.
Warumi
Je, tuendelee kuwa katika ujinga kwa sababu kuna watu waliokuja na ujinga huo?
inasema
Tusibaki katika ujinga kwa sababu ya hiyo. Twende.
Warumi 6 ngapi mwalimu?
Moja inasema basi tuseme nini?
Inasema tuseme nini basi? Tuzidi kuwa katika dhambi ili neema izidi kuwa nyingi?
Tuendelee kuwa katika dhambi hiyo ili neema ikuwe nyingi?
Hasha, hasha.
Hasha, haiwezekani. Twende tuka aya 6 inasema mkijua neno hili nyinyi watu mnaonisikiliza, ya kwamba umezikwa kabisa.
Sisi 6 inasema mkijua neno hili ya kuwa utu wetu wa kale ulisulubishwa pamoja naye ili mwili wa dhambi ubadilishwe, usimtumikie dhambi tena.
Hayo mambo ya zamani yamepita. Ubadilishwe kabisa kabisa. Nipe Luka 16 aya 8 mwalimu wangu.
16:8.
16:8.
16:8.
Nipe.
Niko pale, inasema hivi.
Inasema akasoma Mwanzo 23 aya ya 2, anasingizia Ibrahimu, sijui kina Abrahamu. Aha, nipe soma Luka 18:6 inasemaje?
Oh, 18:6
Hao walioa kwa sababu walikuwa wa ulimwengu huu. Soma.
inasema Bwana akasema, Bwana akasema, sikiliza asemavyo yule dhalimu.
Akasema ndio.
Inasema
Unasoma Luka 16 aya 8.
Luka 16.
Aya 8.
Oh, nilikuwa
16:8, mwalimu wangu, dakika zangu zinabaki.
16:8 nasema yule Bwana akamsifu akili.
Hiyo umepotea, pengine ni Yohana. Inasema hao ni wa ulimwengu huu ambao walitenda mambo hayo ya udhalimu na kuenda kinyume na mapenzi ya Mungu. Hayo ni mambo ya kiulimwengu. Yohana 17:16, nipatie hiyo. Amezungizia hiyo aya akisema ya kwamba watu wameoa katika. Mwalimu wangu, nipe aya ya mwisho katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati 17. Nipe watu wosia wa vile wanastahili kuishi katika ndoa ambayo itawapa tumaini mbele za Mungu na makusudi ya Mungu. 17 aya yake ya 17 Kumbukumbu la Torati.
17:17.
Inasemaje?
17:17 inasema
Inasema wala
wala asizidishe wake
usizidishe wake ili moyo wako usije ukakengeuka.
ili moyo wake usikengeuke.
Usizidishe wake, mpendwa, mbele za Mwenyezi Mungu. Hiyo si jambo litakukengeuka, utaenda mbali na Mungu na mibaraka ya Mungu itakupotea.
Naam.
Hiyo ndio elimu ambayo tunaweza fundisha na ya mbinguni. Wacha mambo ya kusema oh, watu walioa. Kwa hivyo tuoe kwa sababu wengine walioa, tuingie kwa shimo kwa sababu wengine wako kwa shimo. Sisaka, wacha kudanganya Waislamu, na afadhali upewe fea leo urudi, maana mada zimekuishia. Mwalimu, muda wangu umeisha. Arudi Ukambani, sijaiona Mkamba Muislamu, ulipotea njia wewe.
We,
Naam. Kumbe Sasaka kiboko yake ni huyu mwalimu.
Wakristo, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hebu tusalimiane. Haleluya. Asante. Unajua kila saa wanasema mchungaji mchungaji. Leo kumbe mchungaji ndio dawa ya Sasaka.
Ndio dawa Sasaka.
Mpaka amepewa jina lingine Sisaka. Unajua Sisaka ikishaitwa Sisaka inakuwa balaa duniani. Haya.
Maana sasa amefundisha anasema Ibrahimu alikuwa na wake watatu. Mimi nadai tu andiko, Ibrahimu alikuwa na wake watatu. Mwalimu wangu sijui tu kama tunaelewana.
Kabisa, yani baada ya kufa Sara ndo akaoa Ketura.
Mimi nasubiri andiko, Ibrahimu alikuwa na wake watatu Huyu anachanganya maandiko kama vile bogi za gari moshi.
Lakini kwa nyumba moja.
Ndio naona madhara ya kuwa na wake watatu. Si unaona vile alivyo? Mimi niangalie na mke mmoja. Angalia tu mwili size. Alafu niambie wapi kuna matatizo. Haya, dakika 10 sasa.
Ukienda kiatu na mimi naenda kiatu. Mchungaji nimemsikiza. Mchungaji amesema kwamba sisi kama Waislamu tunadanganya watu kuongeza mke zaidi ya moja. Kisha akasema Yesu alipokuja mambo ya Musa aliyakataa. Nimemshangaa sana mchungaji. Kama hii ndio elimu, Wakristo mnaenda motoni. Kama huyu ndio pasta mnategemea, jikoni mnaenda. Kwa nini? Mwalimu wangu.
Naam.
21:15, hebu tuweke sawa, alafu nirudi kwa Yesu. Twende.
21
21:15, Kumbukumbu ya Torati. Hakuna Mkristo anaruhusiwa kuwa na mke. Yesu hakuoa. Nyinyi sheria kuoa mnatoa wapi? Nyote mko na watoto haramu nyinyi, mnazaa nje ya ndoa. Mkristo anachukua msichana wa mtu, anaishi naye kwa nyumba, anazaa mtoto. Alafu baadaye wanaenda kwa wazazi, ati nataka kuoa huyu, na uko na mtoto wake ushazaa naye. Nani alikuozesha? Hiyo si ndoa. Hakuna mahali wa Kristo mnapatiwa process ya kuoa. Wewe mnachukua mizigo ya watu mnafungia ndani ya nyumba. Mkishazaa ndio mwende kwao. Hiyo sio njia ya kuoa. Acheni mambo yenu bwana.
21 ngapi bwana?
Ni wangapi wanaishi na wanawake hapo na hawajulikani kwao? Wajaenda kwao, unaishi tu. Ati ni kuoa, si kwao huko. Mwalimu twende.
21 ngapi?
21:15 Kumbukumbu ya Torati.
15 nasema.
Inasemaje?
Akiwa mtu yuna wake wawili.
Hiyo ni Qur'ani.
Biblia.
Qur'ani sisi Waislamu imetutosha. Mwenyezi Mungu akishasema, hatutaki ushahidi mwingi. Mungu amesema oeni wake wawili, watatu, wanne. Full stop. Imeisha hiyo, tuna shaka. Sasa Biblia inasema, rudi tena na andiko.
Inasema akiwa mtu
yuna
wake wawili.
Hii ni sheria Mungu anaileta kupitia Musa kwa mwanaume mwenye kuwa na mke zaidi ya moja. Yesu alipokuja hajakuja kuondoa 15 17 5:17 Mathayo.
Mathayo 5:17.
Acha kumsingizia Yesu wewe.
Usimwekelee wekelee maneno. Inasema 5:17 kitabu cha Mathayo.
Naam. Inasemaje?
Inasema hivi.
Naam.
17 inasema.
Inasemaje?
Msidhani ya kuwa.
Yesu asema msidhani ya kuwa
nalikuja kuitangua Taurati.
Nimekuja kuitangua Taurati.
Taurati ya Musa.
Taurati ya Musa Au manabii.
au manabii. La, sikuja kutangua, kutimiza.
sijakuja bali Kuitimiliza au kutia nguvu. Ndio maana yake. Kwa hivyo Yesu hakuja kuondoa sheria ya Nabii Musa. Kwa hivyo ukiwa na wake wawili unafaa ufanye uadilifu. Hii andiko hakuelewa. Mwalimu wangu.
Na
Kutoka 21:10.
21:10.
Hii andiko hajaipitia, amejifanya hajaelewa. Hebu nisome kwa makini.
21:10. Kutoka Inasema hivi.
inasemaje?
Kwamba akajitwalia mke mwingine.
Hebu sikia Kiswahili hicho. Kwamba ukijitwalia mke mwingine.
Yaani kuna mwingine alafu akaja mwingine.
Ukaongeza mwingine, ndio.
Inasema.
Inasemaje?
Chakula chake huyo.
Chakula chake huyo.
Na nguo zake huyo.
Na nguo zake huyo mwingine.
Na ngono yake huyo.
Fanya nini?
Hata inasema hata mpunguzia.
Usimpunguzie.
Hawezi usimpunguzie yani.
Pastor, unajua nimesikia tafsiri yake akisema atakuwa na wake wawili, ukinunua unga kilo 1 peleka huku, kilo 1 peleka huku. Wakati wa kumpatia raha, ati moja alale hapa mwingine alale hapa. Hiyo ni akili gani hiyo wewe? Huku unakaa siku mbili, huku unakaa siku mbili, ndio sheria. Wewe namna gani bana wewe? Unataka kula mzigo hapo kwa hapo. Kwanza acha vichekesho.
Hii hatari.
Kwanza acha vichekesho wewe. Hakuna Mkristo akona ruhusa ya kuoa. Yesu hakuoa. 11:29 Mathayo.
Jitieni nira yangu.
Yesu asema jitieni nira yangu, Yesu anasema Wakristo mjifunze kwake.
mjifunze kwangu.
Nyinyi kuoa mlitoa wapi? Na nani aruhusu muoe kama sio Paulo?
Na Paulo mwenyewe hakuoa.
Yaani wote
Yaani Paulo mwenyewe hakuoa. Hakuwa na mke.
Na Yesu
Yesu hakuoa. Sasa nyinyi wa Kristo mnatoa wapi nguvu za kutongoza mpaka muoe? Hawa wake zenu tuachieni. Alafu kisaikolo, wacha vitabu, wacha Qur'an na Biblia. Wanawake ni wengi kuliko wanaume duniani. Kweli uongo?
Kabisa.
Sasa swali, ukichukua moja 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 au wengine mnawachia nani? Na kawaida wanawake ni wengi kuliko wanaume. Wacha Qur'an na Biblia, wanawake ni wengi kuliko wanaume.
Mwalimu, Eritrea juzi, Eritrea walitoa sheria, Ukipatika mke mmoja ndani unawekwa prison.
Naam. Naam. Ndio. Naam. Ushanielewa vizuri eh?
Eritrea.
Kwa hivyo mchukue, ndio unaona ukienda pale Sabasaba hapa mnapata wanawake wamejipanga hapo. Hawana wanaume. Lakini kasino ukichukua tatu, huyu pasta mrefu ni wawili, huyu pasta mdogo achukue watatu, hivyo pale Koinange pale ni mtapata wanawake usiku, ama sivyo? Sasa wana watu inabidi wasimame kule. Ukipita unaambiwa customer, wakati mwingine napita naelekea kuswali, naambiwa shekhe njoo. Yangu ni fresh. Nini hiyo fresh? Inna lillahi. Hatari sana. Mwalimu wangu, soma Mwanzo 31.
Naam. 31 Mwanzo.
Enda 9.
39.
9, 39.
39.
Kitabu cha Mwanzo.
Inasema, alafu wanashangaa wamemsahau yule Ismaili.
Inasemaje? Nakuja huko. Naja huko.
39.
9.
Inasema 9 ndio hiyo 9 inasema.
Inasemaje naye?
Lea alipoona ya kuwa ameacha kuzaa, alimtoa Zilpa,
ndio asante, alimtaa Zilpa akafanya nini?
mjakazi wake, Akampa Yakobo kuwa mkewe.
Sasa Yakobo ndio amekuja kutokea kizazi cha Yesu. Ina maana babu yenu na nyanya yenu walikuwa ni mke wa pili alikuja kumzaa Yesu baadaye.
kabisa, Maana yule wa kwanza azai.
Aliyo kwanza azai. Yakobo huyo ndani ya Biblia. Huyo alipofunga kuzaa akachukua bibi wa pili. Sasa hii ni sheria. Huyu ni Yakobo, sio Ibrahimu. Asema Ibrahimu, huyu ni Yakobo. Yakobo utasemaje?
Hatari kwa
Na ni baada ya Musa huko. Mwalimu wangu.
Naam.
Andiko langu la mwisho 5:13 hapo hapo kitabu cha Mwanzo.
5:13.
Samueli nzuri.
Samueli.
Samueli nzuri zaidi. 1:5. Samueli wa pili, Samueli wa pili.
Samueli wa pili.
Naona Pastor Jenzi yuko hapa anataka kutoa tangazo lake.
Samueli wa pili ngapi ngapi?
5:1. 1:5, 1:5 haraka haraka.
1:5. Kitabu ni cha Samueli.
Tuone mwalimu wangu.
Inasema 1:5 inasema hivi.
Inasemaje? Angalia Daudi.
Daudi akamwambia yule kijana aliyempa habari, amejuaje ya kuwa Sauli na Yonathani mwanawe wamekufa?
asante Asante.
Yule kijana aliyempa habari akasema, nabii kuwapo kwa nasibu juu ya kilima cha Gilboa.
asante
Na tazama, Sauli alikuwa ameegemea fimbo yake.
ndio Twende.
Na tazama magari na magari wapanda farasi.
Samueli 1:5.
Samueli wa kwanza.
Wa pili.
Niko hapo Samueli wa pili baba.
1:5.
Ndio niko hapo, nimeanzia hapo.
1 na 13 hapo hapo.
13. Haya nishafika 10. Naye Daudi akamwambia yule kijana aliyempa habari, watoka wapi wewe?
naam asante,
Akajibu, mimi ni mwana wa mgeni.
Asante.
Mwamaleki.
Twende.
Allahu Akbar. Inasema Daudi akamwambia, jinsi gani hutoogopa kunyosha mkono wako umwangamize Masihi wa Bwana.
ndio, twende
Ndipo Daudi akamuita mmoja kijana, akamwita mmoja wa kijana akamwambia, mwendee ukamwangukie.
naam,
Basi akampa hata akafa.
Naam.
Mpaka wapi mwalimu?
Enda 4:1 kitabu cha Isaya. Hii ni refu sana, ni maelezo marefu lakini kuhusu Daudi. Isaya 1:4.
Isaya Samueli ama Isaya?
1:4. Isaya 4:1.
Aya, Isaya 4:1.
Hii ataka muda.
Isaya 4:1.
Naam.
Nishafika. Inasema hivi. 4:1 inasema.
Twende haraka haraka.
Aya 4:1 inasema hivi, tazama umzuri mpenzi.
Asante.
Tazama umzuri mpenzi wangu. Umzuri. Mzuri macho yako na kama ya hua.
Asante.
Nyuma ya barakoa yako. Nywele zako ni kama kundi la
Mwalimu wangu, hii andiko iache. Nataka kuja kuibomoa kule mwisho. Hiyo sio, achia tu hapo hapo. Anataka kuja kwenye maswali huko. Yeke tu hivyo.
Mwalimu. Sifu.
Ya, mwalimu wangu. Yaani ikiwa mpaka baada asome Isaya Ako kwa wimbo ulio bora.
anasema Allahu Akbar.
Tunamwambia sasa kama ameng'ang'ana kumwambia soma Isaya yako wimbo.
Yaani mimi nacheka tu na hawa Waislamu. Mpaka anasema Allahu Akbar.
Yaani, Allahu Akbar.
Allahu Akbar kwa Biblia. Wewe vipi wewe?
Ameambiwa Isaya 4:1. Hii hapa mbele.
Aya, inafurahisha lakini. Basi tunaingia katika kipindi cha maswali.
na siku hiyo
Na tunapoingia katika kipindi cha maswali, tunaomba maswali yawe ndani ya mada. Na nafikiri maana kuna Waislamu ambao wako wanasikiza kutoka nje na Wakristo wanaosikiza kutoka nje. Nafikiri ingekuwa vizuri kama tungewaruhusu wa nje watuulize maswali. Sijui kama kuna Waislamu wako na swali, maana Waislamu ndio wanaanza kuuliza swali. Kama kuna Muislamu wa nje ako na swali angependa kuuliza. Sheikh wangu vipi? Je, ulize swali bwana. Haya. Waislamu hamna maswali, na vile naona makanzu leo yamekuwa mengi. Aliye na swali, wewe kazi yako ni kushika kamera hapa kila siku. Tukishamaliza hapo, oh, unajua Ukristo huyu hapa. Haya. Kama hakuna, basi wacha tuende kwa mwalimu ili tuweze kuokoa muda. Mwalimu, swali lako dakika 2, alafu kujibu dakika
Swali yangu ndogo sana. 11:29 kitabu cha Mathayo. Very simple question.
Inasema
Sina shida. Ndogo tu hiyo.
Jitieni nira yangu.
Alafu nikuje,
Jitieni nira yangu mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo.
Yesu anasema jitieni nira yangu mjifunze kwangu. Swali yangu, nyinyi Wakristo ambaye mnaoa, swali, mnaoa kwa kumfuata Yesu? Ni wapi Yesu alifundisha kuoa? Na yeye mwenyewe je, alioa? Kwa mfano ukiwa wewe ni mtu umeoa, unataka ushauri kuhusu mambo ya boma, waweza kuona kuuliza bachelor?
Asubutu.
Mtu ambaye hana mke, hana experience ya mke, lazima utafute mtu mzee ambaye ameoa akupatie ushauri ufanyeje. Pamoja mwalimu wangu?
Kabisa kabisa.
Swali sasa, nyinyi wa Kristo mnaoa, Yesu asema mjifunze kwake. Yesu hakuoa, mnaoa kwa amri ya nani?
Ama mmejifundisha kwa nani?
Kwa pamoja eh?
Kabisa.
Hao ni wafuasi wa Yesu hawa. Swali nishauliza, nyinyi mnaoa, Yesu asema mjifunze kwangu. Yesu hakuoa, mnaoa kwa amri ya nani? Shamaliza mimi.
Haya. Kwa naweka muda vizuri, dakika 5. Sasa ukimuuliza atakwambia ameuliza bonge la swali. Kwa sababu mada imemuishia Sasaka na Waislamu wenzake. Ndio sasa ameanza kujua kumbe mwanaume anastahili kuwa na mke mmoja. Mwalimu wangu amefahamu hilo. Sasa anataka kujua, sisi tunamfuata Yesu.
Naam.
Yesu alioa, si ndio ameuliza swali lake mwalimu wangu?
Naam, naam.
Sisi tunamfuata Yesu, wewe subiri uko hapa. Kwa nini tunaoa sisi na Yesu hakuoa? Si ndio swali lako wewe? Kwani utaenda wapi? Si hapo najua utaelekea wapi?
Naam.
Na hii swali usiwahi uliza tena siku nyingine. Kwa nini Yesu hakuoa mwalimu wangu?
Naam.
Sasa usikilize vizuri.
Naam.
Hebu nisomee Luka 20:34 kwanza.
Inasema wana wa ulimwengu huu.
Inasema Yesu anafundisha anasema Wana wa ulimwengu huu, yani Kasina na Sasaka na Abubakari.
Na mimi nikiwemo.
Na wewe ukiwemo.
Wana wa ulimwengu huu.
Wana wa ulimwengu huu Kwa hivyo wana wa ulimwengu huu hufanya nini mwalimu wangu?
huoa na kuolewa. Wanaoa na kuolewa.
Kwa hivyo Yesu amefundisha watu waoane, si ndio?
Kabisa.
Lakini anasema ni wa ulimwengu gani?
Huu.
Ndio huoa na kuolewa, si ndio?
Kabisa.
Sasa Yesu naye ni wa wapi?
Naam.
Sijui kama tunafuatana vizuri.
Naam.
Yohana 8:23, soma hiyo.
8.
Yohana 8:23.
Niko pale, inasema.
Yaani mimi nikimfuata Yesu niko sahihi kabisa.
Akawaambia,
wewe unamfuata Muhammad lakini uoe kama vile Muhammad alioa.
Naam.
Khanasi wewe. Soma mwalimu wangu.
Inasema, akawaambia,
maana Muhammad ameruhusiwa kuoa wanawake wowote ambao anataka, hata mashangazi zake.
hata washangazi,
Nitakutolea andiko saa hii. Wewe huwezi oa shangazi yako. Soma mwalimu wangu.
Akawaambia, ninyi ni wa chini, hapa duniani.
Yesu akawaambia, Sasaka nyinyi ni wapa chini
Mimi,
Yesu anasema mimi
ni wa juu, ninyi ni wa ulimwengu huu, si mimi, mimi si wa ulimwengu huu.
mimi ni wa juu, ninyi ni wa ulimwengu huu, Kwa hivyo Yesu si wa ulimwengu gani?
Huu.
Na wanao ni wa wapi?
Huu ulimwengu huu.
Sasaka ni wa wapi?
Hapa ulimwenguni.
Kasina ni wa wapi?
Hapa ulimwenguni.
1 2 1 2 1 2 1 2.
Naam.
Oh. 1 2.
Naam, naam.
1 2.
Haya.
1 2 1 2. Haya, mwalimu wangu.
Naam.
Usishangae, unajua kuna paka huwa anapita hapa na masikio, mwingine amekatwa mkia.
Na hana mkia.
Wengine wametoka na akina Abubakari
anaitwa Abu Huraira.
Kuna kipaka huwa kinapita hapa. Kikipita kuna unasikia juzi kilipita hapa kikaangusha spika ilikuwa hapa hii. Ikavunjika, chuta yake iko pale, imevunjika. Jana kikapita ikakuwa balaa. Ana jamaa na majini zao hapa. Tunawataja kwa sababu nyinyi mna majini mnafuga. Tunaendelea dakika zetu mwalimu wangu.
Naam.
Kwa hivyo Yesu hakuoa kwa sababu Yesu wa wapi?
Si wa ulimwengu huu.
Sasa kama wewe ni Muislamu unasema unamfuata Muhammad, ni lazima ufanye vile Muhammad alifanya.
Naam.
Muhammad alifanya aje? Mwalimu wangu.
Naam.
Nisomee 4:23 Qur'ani.
4 Nakaribia pale 4:23.
23. Nina imani ndio hiyo.
4:23.
Inaitwa Suratul Nisa. Alafu niambie kama wewe Muislamu unaweza fanya hivyo. Soma.
Inasema mmehalalishiwa.
Ati Waislamu mmehalalishiwa kina nani?
kuwaoa Mwalimu inatisha hii.
Wewe soma.
Inasema kuwaoa Mama zenu.
kina nani? Umeharamishiwa mama zenu. Soma mwalimu.
Mama zenu na watoto wenu.
Sawa.
Na dada zenu.
Ndio.
Na shangazi. Na shangazi zenu.
Maliza.
Inasema.
Sawa.
Inasema hivi. Na ndugu za mama zenu.
Soma.
Na watoto wa ndugu zenu.
Teremka mwalimu.
Na watoto wa dada zenu.
Sawa.
Na mama zenu.
Ndio.
Waliokuharamishieni. Na dada na dada zenu wa kunyonya. Na mama za wake zenu. Na watoto wenu. Na watoto wenu wa kambo walio katika ulinzi wenu. Waliozaliwa wake waliozaliwa na wake zenu.
sawa
Mliowaingilia.
Hapo kwa kusoma hapo balaa mwalimu wangu.
Mliowaingilia. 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 Lakini kama nyinyi,
ngoja kidogo. Andiko linasema mmeharamishiwa kuoa mama zenu, dada zenu au wengine wote. Lakini kuna kitu kiko hapa. Unasikia Waislamu wanasema ni sawa, ni sawa. Lakini mwalimu soma.
Inasema lakini kama ninyi,
lakini kama ninyi Waislamu hamjawaingilia mama zenu na dada zenu na kazini zenu,
hamjawaingilia, basi basi si vibaya kwenu.
Ati Ati kufanya nini?
si vibaya kwenu. si vibaya kwenu Kuwaoa.
Kwa hivyo unaweza oa nani?
Mama yako.
Hiyo ni Qur'ani. Wewe Muislamu unaweza oa Hata dada yako unaweza oa?
shangazi?
Ngoja, unaona sasa ndio Waislamu wanaanza kufanya Soma malize. Tunasoma wapi? Qur'ani ishamaliza. Kama hujawaingilia si haramu, unaweza ukawaoa. Jamani, Kiswahili. Si mimi natoka hapo, watakuja walimu wasome hapo. Alafu msikilize maandiko. Itasema vile watakavyosema ama vipi? Ati mmeharamishiwa kuoa mama zenu, mwalimu wangu.
Naam.
Na dada zenu.
Naam.
Na shangazi zenu.
Naam.
Kama mmeharamishiwa, si ndio?
Kabisa.
Lakini ikiwa hamjafanya nini?
Hamjawaingilia.
Sio nini? Sio vibaya. Kwa hivyo umehalalishiwa kuoa mama yako. Muislamu ngapi anaweza oa mama yake hapa? Inua mkono. Yuko wapi?
Yaani anti.
Yuko wapi Muislamu anaweza oa mama yake? Hakuna hata mmoja. Kama wewe unasema ni Muislamu, unamfuata Muhammad, basi fanya vitu kama hiyo, mwalimu wangu.
Ai,
lakini sasa utapata pale ni mtihani ambayo haiwezekani. Waislamu njooni kwa Yesu Kristo, achane na hizo vitu. Nishakujibu swali lako. Yesu hakuoa kwa sababu yeye si wa ulimwengu huu.
Kabisa.
Sisi tunaoa maana sisi ni wa wapi?
Wa ulimwengu huu.
Haya, dakika 5 kwa mwalimu wa Kiislamu. Ningependa kusikiza hilo andiko vile litapigwa chenga. Wewe ngoja usikie. Ukimaliza ninarudi. Usije ukasahau hiyo. Ukimaliza
Mwalimu wangu ameisoma Qur'ani kisha ikaiboronga.
Kabisa.
Sasa unaiboronga Qur'ani sehemu mbaya. Ungeiboronga kama sisi Waislamu hatuko. Qur'an sura ya 4 hadi 23.
23 inasema.
Ameiboronga aya. Qur'an haisomi kanisa kanisa.
Anasoma kanisa kanisa kweli.
Unasoma Qur'an bila udhu.
Mmeharamishiwa.
Mmeharamishiwa Huwezi kuoa mama yako.
kuoa mama zenu. Inaendelea kusema na watoto wenu.
Huwezi kuoa mtoto wako.
Na dada zenu.
Na dada zenu.
Na shangazi zenu.
Ni haramu.
Na ndugu za mama zenu.
Ndio.
Na watoto wa ndugu zenu.
Asante.
Na watoto wa dada zenu. Na mama zenu.
Ndio.
Waliokunyonyesheni. Na dada zenu.
Ndio.
Wa kunyonya. Inaendelea kusema Na mama wa wake zenu.
ndio.
Na watoto wenu.
Ndio.
Wa kambo.
Asante.
Walio katika ulinzi wenu.
Asante.
Waliozaliwa na wake zenu. Inaendelea kusema Waliowaingilia.
ndio.
Waliowaingilia. Subiri wewe.
Maliza andiko.
Ngoja subiri.
Ananyanya.
Waliowaingilia. Inasema
ndio. Soma andiko mwalimu.
Unajua hapa mwalimu.
Unajua hawa jamaa wanataka kuficha kitu.
Wanataka kuficha kitu. Mimi nasoma.
Tulieni Qur'ani mmetoa
kidogo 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 sasa. Kidogo. Nimesimamisha muda wako. Wakristo naomba tu. Naomba tu. Wewe pasa. Wewe tulia. Naomba hata wewe ukiwa hapo tulie. Naomba mtulie. Msikiwe na wasiwasi. Si hata akiruka si tutarudi pale. Kwa hivyo nyinyi tulieni, msikiwe na wasiwasi. Haya, wachana na bakora wenyewe.
Twende.
Inasema Lakini
naam. ndio.
Kama nyinyi hamjawaingilia basi si vibaya kwenu.
ndio, Sasa hii sheria ndio kwamba ufahamu ni sheria gani yazungumzwa hapa?
Mwalimu, Unajua hapa imezungumza vizuri sana.
naam. Twende.
Imezungumza vizuri. Inayokusema na mmeharamishiwa wake wa watoto wenu waliotoka katika migongo yenu.
naam, ndio Unasikia, mmeharamishiwa watoto wenu waliotoka katika migongo yenu. Ni haramu. Ni haramu. Qur'ani iko wazi.
Mwalimu, Unajua huyu pastor anaona uchungu sana.
naam.
Sasa amekaa hapa ili nikoroge nizungumzie nisome vitu vingine.
Unaona sasa?
Sasa mimi nasema vilivyo, anakereka.
naam, Yaani Qur'ani iko wazi na Qur'ani haibadiliki. Kwa hivyo sio kama kwa change change Qur'ani, makosa makubwa hiyo. Mada swali nimeuliza swali nyepesi sana hapa. Yesu hakuoa. Ninyi wa Kristo kuoa kwenu
mmetoa wapi?
Mnajifunza kwa nani? Na nikatoa mfano nikasema, wewe mzee umeoa, wataka ushauri, kushauriwa kuhusu mambo ya ndoa, utaenda kwa mtu ambaye ni bachelor au kwa mtu mwenye familia? Sasa Yesu familia hakuoa, hajui mambo ya mke, utamuuza nini? Wewe namna gani bwana wewe? Haijibiki. Haijibiki. Wakristo hamfai kuwa na wake zenu, muache tuwaoe sisi.
Kabisa.
Mnao kwa amri gani? Mnao kwa amri gani? Hakuna Mkristo anafaa kuishi na mke. Hebu sikia Qur'an, mwalimu wangu.
Naam.
4:3 Qur'an iko wazi. Leteni ya kama hiyo.
4:3 inasema. 4:3 inasema.
Naam.
Na kama mkiogopa
kutowafanyia
uadilifu mayatima, basi ogopeni vile vile kutowafanyia uadilifu wanawake.
ndio, Maliza. Basi oweni.
Oweni mnaowapenda katika wanawake, maadamu mtawafanyia insafu.
Basi oweni, basi oweni. Hii ni amri ndani ya Qur'ani. Tumepatiwa amri ya kuoa. Hii ni aya. Wapi wa Kristo Yesu anasema muoe? Na yeye mwenyewe hakuoa. Wewe mzee mzima unaenda kuomba ushauri kwa kijana ambaye hajaoa bachelor. Akushauri, atakushauri nini? Yesu hajui mambo ya familia, hajui watoto, hajui kulea. Utamuomba nini? Mkuje kwa Muhammad.
9:14.
Mkuje kwa Muhammad mshauriwe namna ndoa. Mjue namna kuolewa, maana kuoa. Ninyi mnazaa wanaharamu tu kwa maana sheria na taratibu kuoa hamjui. Maliza andiko.
Inasema 9:14 inasema.
Naam.
Inasema
oweni mnawapenda katika wanawake
wawili au watatu,
wawili au watatu au wanne tu.
au wanne tu, Na mkiogopa kuwa kutowafanyia, inasema
na mkiogopa kwamba hamwezi kuwafanyia uadilifu, Yaani uko na kitambi huwezi ngoma vizuri kama kasina, kana moja.
basi oweni mmoja tu.
Waislamu mmejua walimu wenu ni waongo leo.
Asante.
Kabisa.
Ngoja kidogo.
Unawezaje kuruka haya?
Wakristo Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Wakristo Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nafikiri mnaona kitu kinaendelea hapa.
Ujanja mwalimu, nimeona ujanja.
Unajua huwezi ruka aya na tuko hapa. Hapana. Lazima tutakurekebisha. Lazima tutakurekebisha. Maana hiyo aya hakuna anayeweza kuitetea.
Wamepatikana leo.
Hata ulete Muhammad mwenyewe hapa umfufue hawezi tetea hiyo aya.
Kuna
Abubakari. Tunaona hata mwenyewe umekimbia kusimama hapa. Tangu hizo siku zote. Umeogopa? Si ukuje usimame hapa tukusikie. Na bakora yako hapo. Asante. Ni dakika 2 za mwalimu wa Kikristo kuuliza swali.
Ndio.
Dakika 2 kuuliza swali. Alafu jamani, naomba msifunge kazi ya wenzenu. Tafadhali sana muache njia pale, wapite pale, msifunge kazi kabisa. Asante sana. Haya mwalimu, dakika zako ni 2, uulize swali ndani ya mada.
Anapouliza swali
hapa aya zinarukwa.
Tuendelee kusupport.
Haya, asante. Bwana Yesu asifiwe wa Kristo.
Amina.
Unajua ukiona mtu anaoa mabibi wengi kiuno chake kina matatizo.
Kabisa.
Na Daudi mwenyewe alifanya makosa. Unajua alikuja akatetea, akasema tunatetea mitume walipokuwa wakifanya, si ndio? Sasa Daudi alichukua mke wa mtu akazini naye akamuua. Mbona mfanye hivyo na nyinyi kwa sababu mnatetea mitume?
Kabisa.
Kama wanifanya vizuri. Kwa hiyo kuna vitu vingine sio vya kufuatwa. Sasa sikiliza, kiuno cha huyu Sasaka kina mafua. Hebu nipatie 39 38 verse 6. Hiyo ni Zaburi.
Zaburi 38.
Alafu niulize swali langu kwa hiyo kitabu cha Al-Lul Al-Marjan ukurasa wa 98.
Zaburi 34 na aya 6.
Aya 6.
Inasema
nimepindika
na nikainama sana, mchana kutwa nimekwenda nikihuzunika.
na nikainama sana Kwa nini?
Maana viuno vyangu vimejaa homa.
Sasa ukiwa na homa ya kiuno, si itabidi utafute vitambara nyingi ya kutoa hiyo makamasi.
Wala hamna uzima katika mwili wangu.
Yatosha, yatosha msomi. Kwa hiyo huyu ana ugonjwa wa kiuno ndio anatafuta wanawake wengi.
Kabisa.
Hivyo tu na imekauka namna hiyo. Sasa msomi wangu.
Ndio.
Wacha tuulize sasa swali.
Kabisa.
Katika Al-Lul Al-Marjan.
Niko hapo mwalimu wangu.
987 ukurasa.
Ukurasa wa 900.
Yes. Ukurasa unaangalia juu upande huu juu sio chini.
Ninaona. 900.
Ukurasa wa 987.
987. Okay, nimefika pale mwalimu wangu.
Inasemaje? Ni kitabu cha tatu hicho. Hicho cha tatu hicho. Ambacho mwalimu ameshika. Naam. Kama hiyo iko pia unaweza isoma kama hiyo hadithi iko hapo. Soma hicho.
Sema
Hicho ni cha tatu, volume 3.
Ila Hadithi ya Abu Huraira.
inasemaje? Huyu mzee wa mapaka huyu anasemaje?
Kutoka kwa Mtume SAW.
Hiyo ni hadithi imetoka kwa Mtume mwenyewe.
Hakika Allah, amemthibitishia mwana wa Adam Isa Isa yake katika zinaa.
hakika Allah ya nini? Na hiyo
hiyo kuipata lazima.
Sasa swali langu ni rahisi tu.
Kabisa.
Je, Mungu ndiye anapatiana zinaa au ni shetani?
Kabisa.
Unapozini ni shetani ama ni Mungu amekusababisha uzini? Hiyo ndio swali langu rahisi tu mwalimu wangu.
Rahisi hivyo tu.
We, nakwambia leo hapa kimeumana hapa. Mimi leo walimu wameniambia nipumzike kidogo kwa sababu ya koo. Sasa vitu vinakwenda vizuri. Yaani nimesikia swali moja hapo kali sana. Ni Mungu ama ni shetani? Dakika 5 kwa walimu wakisha, Abubakar nimedhani ndio unakuja.
Alafu Akuja hapo aanze kuboronga.
mbona unaelekea kule? Mbona unaelekea kule?
Sasa tuambie ni shetani ama ni Mungu.
Haya, Wakristo Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ningependa tusaidiane kwa jambo moja hapa. Unajua mimi kawaida huwa sisimami kuambia tusupport hii kazi, lakini leo imebidi kwa sababu kuna uzito uliopo. Ukisikia hizi vyombo vimefikia mahali vipo, vimetugharimu sana, vimegharimu na mpaka bado tunadaiwa kwengine kuweza kuwakilisha. Kuna hiyo kinini kiko hapo. Hebu kama unaweza fikia hiyo kinini kiko hapo, kichuta kiko hapo kikubwa. Hapa mwalimu wangu hiki hapo. Kuna hiki kidude hiki. Hiki kidude si mchezo, ukiona ni kizito sana. Na hiki ndio kimekuwa kitusaidia katika speaker. Juzi ilipoanguka hapa ilivunjika. Unaona hii ilivunjika. Sasa haiwezi ikashikilia ile inaitwa nini? Inaitwa flare ama inaitwa nini? Ile bakuli yake, maana hii ni nzito. Ni nzito. Nafikiri ukigusa unaweza ukasikia uzito wake. Ni nzito, si mchezo. Ni kizito sana. Sasa hii inahitaji kununuliwa hiyo ni nyingine mpya nzima, kwa sababu ile tuliona tukiweka super glue haiwezi stahimili, hii itaiangusha. Kwa hivyo tunapoweka mkono hapa tujue kwamba tunasaidia kwa kazi ya Mungu. Ile kidogo ambayo unatoa itasaidia hata kwingine kwa ajili ya kutangaza ujumbe, maana sisi huwa tupumziki, kila wakati ni kutangaza ujumbe wa Yesu Kristo. Kwa hivyo unapotoa ujue kwamba unasaidia kazi ya Yesu Kristo hapa na katika maeneo mengine, na Bwana wabariki sana. Kwa hivyo ukipitia hapa, ukiweza kufika pale, ile kidogo utaweka pale, itakuwa ni vizuri sana. Haya, dakika 5, mwalimu wa Kiislamu. Swali limeulizwa pale nzuri tu. Sasa tunataka kufahamu hapo majibu tuyapate vizuri. Dakika 5.
Haya. Swali ilivyoulizwa maana yake wameelewa kwamba mwanaume kuwa na mke zaidi ya moja si haramu wala si makosa, kuliko kuwa na mipango za kando. Wakristo na wapatia ushauri, ongezeni wake na huyu mwingine umfahamishe ni kuna mke mwingine, utakuwa unapata shida. Lakini hii ya mpango ya kando utaharibikiwa mapema. Ya pili, wewe pastor wa kwetu mukambe koke ngando maandiko maile te mundu ume kwetha ena ibetile mbizukize neza kase no ulimu akine mwalimu wangu.
Naam.
Timotheo.
Naam.
4:1 wa kwanza.
Timotheo wa kwanza.
Ukikuta mtu akizuia watu kuwa na mke zaidi ya moja, mafundisho yake ni ya shetani kama huyu. Aha.
Timotheo wa kwanza 4:1.
Inasemaje?
Inasema hiyo noma.
Twende.
Inasema.
Aha.
Wacha nifungulie baba. Subiri kwanza. Inasema 4:1 wa Timotheo.
Inasemaje?
4:1 inasema.
Naam.
Basi Roho anena waziwazi.
Roho anena waziwazi
ya kwamba nyakati za mwisho, wengi, watajitenga na imani.
ambaye ndio sasa, watu wengi Watajitenga na imani ya Mungu.
Watajitenga na imani.
Asante.
Wakisikiliza roho zidanganyazo.
Kazi yao wanasikiza roho zenye kusema uongo kama ya mchungaji. Twende.
Na mafundisho ya mashetani.
yao Mafundisho ya mashetani. Kwa nini?
Kwa unafiki wa watu.
Kwa unafiki wa watu.
Wasema uongo.
Kazi yao ni kusema uongo.
Inasema wakichoma moto dhamira zao wenyewe.
Asante.
Wakiwazuia watu.
Watu hao kazi yao ni kuwazuia watu
wasioe.
Wasioe.
Kwa hivyo ukimpata mtu anasema usioe, huyo mafundisho yake ni ya nani?
Shetani.
Ni ya nani?
Shetani.
Ni ya nani?
Shetani.
Mwalimu wangu, 21:15 Kumbukumbu ya Torati.
21:15 Kumbukumbu la Torati.
Twende.
25, 21.
Ukimwona mtu anazuia mtu usioe, usiongeze mke wa pili, huyo ni shetani, mafundisho yake ni ya shetani, sio mimi, Biblia. Twende mwalimu wangu.
21:15. Inasema.
Inasema nini?
Akiwa mtu yuna wake wawili.
Tulia, hiyo ni Qur'ani.
Biblia.
Hiyo ni Qur'ani.
Biblia.
Inasema ikiwa mtu akona wake wangapi?
Wawili.
Pastor amesema hapo, anasema usiongeze nani?
Mke.
Biblia inasema hayo ni mafundisho ya nani?
Shetani.
Wewe.
Ashindwe.
Na kuongeza mwalimu wangu.
Naam.
21:10 Kutoka. Kuongeza ingine.
21:10 Kutoka.
Ukimwona pastor akikwambia usiongeze mke, huyo ni wa shetani, mafundisho yake ni ya shetani. Sio mimi, Biblia. Twende mwalimu wangu.
21:10. Inasema.
Inasema nini?
Ya kwamba akampa.
21:10 Kutoka.
Inasema kwamba akijitwalia mke.
Kwamba Hebu ujitwalie nani?
Mke mwingine.
Ujitwalie mke Ujitwalie mke Ni kitabu gani?
mwingine. Mke mwingine. Biblia.
Maliza.
Inasema
baada ya kuongeza mke wa pili unaambiwaje?
Chakula chake.
Ukiongeza mke wa pili unaambiwa chakula chake huyo mwanamke.
Chakula chake huyo.
Chakula chake huyo mwanamke.
Na nguo zake huyo.
Na nguo zake za kuvaa.
Na ngono yake huyo.
Na ngoma yake huyo.
Hata mpunguzia.
Punguze maana yake siku mbili huko siku mbili huko. Ni Biblia hiyo. Wakristo hii hamuoni? Mapasta wako na wake wawili wawili. Alafu unawaambia waumini wao chukueni na mmoja. Hakuna pasta kuna mke mmoja hawa hapa. Si mimi nilikuwa mchungaji? Mimi nilikuwa mchungaji na kanisa tunajuana. Nikasilimu, niko na wawili saa hii. Nafasi mbili niko nazo. Waislamu takbir.
Allahu akbar.
Waislamu mpaka msilimu. Haina yetu wadanganye. Leteni sadaka hapa Wakristo. Lakini hata mkitoa kwa Mungu amuendi mpaka mseme la ilaha illallah Muhammad Rasulullah ndio mwende mbinguni. Kazi inapunguza kitambi. Hii kitambi uko naye mzigo uwezi. Haki ya Mungu tena. Unaogopa kuwa mke wa pili sababu unajua kabisa ni hatari hiyo.
Waislamu hawawezi toa, umewadanganya.
Raha ya kuwa na mke mmoja haiwezi jibiwa, haiwezi jibiwa hiyo swali. Wamepiga kiraka katika andiko la kwanza, swali halijajibiwa. Mwalimu wewe ndio umeuliza swali, njoo hapa dakika 5. Dakika 5.
Wameshindwa kujibu.
Aya, mimi nimeuliza swali nzuri tena rahisi tu.
Kabisa.
Nikasema katika Al-Nur Al-Marjan, nirudie hiyo hicho kitabu.
Angeweza. Waislamu leo hata wanajua walimu ni waongo.
Ukurasa wa 98 nyuma yake iko 7 hapo.
988.
Yeah, 987 ukurasa. Mimi nimeuliza swali mzuri tena rahisi. Allah amepatiana Isa ya zinaa kila Muislamu na akasema hiyo kuipata ni lazima. Soma msomi.
Hadithi ya Abu Huraira.
Shika mbele kidogo mic usishike, namna hiyo.
Hadithi ya Abu Huraira.
Ndio.
Kutoka SAW. Hakika Allah.
Hakika tena ametumia neno hakika.
Allah amemthibitishia mwana wa Adam
Allah Subhanahu wa Ta'ala amemthibitishia mwanadamu Isa
Isa katika zinaa.
Isa yake katika zinaa.
Hiyo kuipata Ni lazima.
na hiyo ni nini? Ni lazima.
Sasa sikiliza hiyo.
Swali langu nikauliza, je, anayepatiana zinaa ni Mungu au ni shetani? Kwa nini hajajibu hiyo swali?
Hawezi.
Sasa wewe Sasaka, swali langu bado liko pale pale.
Kabisa.
Ni Mungu anapatiana zinaa. Na by the way, watu wanapewa Isa wanapata pesa kwa mabenki, si ndio?
Kabisa.
Lakini Allah anapatiana kwa zinaa.
Isa Ya zinaa.
Sasa uje tuambie, je, ni shetani anapatiana zinaa ama ni Mungu? Hiyo ndio swali langu. Tena rahisi Sasaka. Rahisi tu.
Waislamu.
Nafikiri muda umekwenda vizuri. Mada ya kesho tunatangaza. Mada ya kesho.
Atajibu wapi?
Ajibu akitoa wapi? Waislamu leo wamejua uongo wao.
Nani alikwambia ikiwa napiga kiraka andiko la kwanza 4:23, rudie hiyo andiko. Hiyo huwezi jibu hiyo swali. Huwezi jibu.
4:23.
Zinaa anayepeana ni shetani au ni Mwenyezi Mungu?
Ndiye
Mada ya kesho, Mungu ambaye anaabudiwa makanisani na misikitini ama Mungu wa Qur'ani na wa Biblia, yupi Mungu wa kweli?
Kabisa.
Ndio mada ya siku ya kesho.
Kabisa.
Mada unasikia la ilaha illallah. La ilaha illallah. Tunataka kujua Mungu wa kweli ni yupi? Yule wa Biblia ama wa Qur'ani?
Kabisa.
Soma andiko.
Anasema mumeharamishiwa kuoa mama zenu na watoto wenu, na dada zenu, na shangazi zenu, na ndugu zenu, ndugu za mama zenu, na watoto wa ndugu zenu, na watoto wa dada zenu, na mama zenu waliokunyonyesheni, na dada zenu wa kunyonya, na mama wa wake zenu, na watoto wenu.
alafu sawa, sawa, ndio, sawa, sawa, Mzee anaumwa hapa.
Majini.
Mzee anaumwa sana. Andiko hilo hauwezi ukalitetea. Hebu leta hiyo mic hapa, labda ulete hii tugeuze na hii hapa. Tuone kama itakuwa afadhali. Sijui nini na effect hapa hapa.
Haya.
Soma mwalimu.
Inasema na watoto wenu wa kambo walio katika ulinzi wenu, waliozaliwa na wake zenu mliowaingilia, lakini kama ninyi.
sawa, Sikiliza hapo,
lakini ameruka. Sikilizeni hapo ndio ameruka.
Waislamu, soma Msomaji angesoma hapo.
Lakini kama ninyi, hamjawaingilia,
lakini kama ninyi Waislamu basi
si vibaya kwenu kuwaoa. Hakusoma hiyo mwalimu.
Haizi soma hiyo. Si vibaya kwenu kuoa. Enda kaoa mama yako na dada yako. Hiyo ni Qur'an.
Si vibaya kuoa.
Hiyo ni Qur'an.
Sasa kaoa mama yako.
Ai, hawezi Atasema ukamba maiti kila.
kutoka hapa.
Kwa hivyo ashakubali Yesu si Muislamu.